Tayari. Jamani, Bwana ni mwema. Basi nipende kuwakaribisha tena katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kuangalia sasa yale ambayo yanafanyika mashuleni, lakini pia tutaangalia vitu ambavyo tunaweza vikatusaidia pia. Sasa hapa jiandae tu macho yako kuona vinavyoendelea, alafu ndio utajua kwamba mtoto wako unapompeleka kule anaenda kupata kitu gani. Unajua wengi wamekuwa na mitazamo, wanakuwa wanasema kwamba mtoto wako usipompeleka kule basi anakuwa mjinga, yani anakuwa hana elimu. Lakini kimsingi wengi hawaangalii vile vinavyotendeka kule, na ndivyo mimi nahitaji tukaviangalie hivyo ili tuweze kujua basi tunafanyeje. Kwa hiyo utangulizi tu nitakuonyesha kwanza video moja ya Zuchu. Zuchu tunamfahamu? Wangapi washawahi kumsikia? Yaani kumsikia yule msanii wa Tanzania, mbinti mdada. Hajawahi kumsikia? Mmesha kumsikia? Huwa anaimba nyimbo nyingi tu, hata nyewe mshawahi kuzisikia mabarabarani huko, eh? Anaimba sijui, hebu wimbo gani mmoja anaimba?
Ameimba sukari.
Sukari. Hamjawahi kusikia wimbo wa Sukari?
Ah, nasikia sukari.
Huyo huyo ndio Zuchu. Sasa mwingine?
Mi simfuatilii sana.
Hani, hamjawahi kusikia Hani? Si Hani nini? Hamjawahi kusikia?
Yeah, sweet, sweet.
Watoto wanamfahamu, tutaenda kuona. Mwingine anaimba si nitalia, si nini? Anasumbua sana. Sasa mimi nataka muone kwanza, yaani nataka kwanza muone vinavyofanyika mashuleni sasa, ambavyo hivi unakuta serikali haioni ubaya wake, lakini wao wanaona uzuri tu wa kuambia kwamba njoo mtoto wako tumfanye hivi. Na hawa wote wanapitishwa na BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, lakini wanafanya vitu vya ajabu mashuleni, ambapo eti mimi nimpeleke mtoto wangu akaharibiwe. Ngoja nikupe mfano, tusiongee vitu ambavyo havina, tutayasikiliza tu leo, tukubali tu masikio yabomoke kidogo, tuone yanayofanyika, alafu mengine nitakuonyesha zaidi uone watoto wanavyofanya, kwa sababu wengi wanajisaulisha.
Wanasema hizo ni talents.
Sasa ndio tutaona kwamba hizi talent, je, sisi zinaendana na sisi? Ngoja tuone, na tukisha yaona then tutajua.
Kwa nini mmerudi? Naomba sichezi nyimbo yoyote bila ninyi kuwa hapa.
Sikiliza.
Kuna faida gani sasa ya kucheza bila ninyi kuwepo hapa? Waandishi watanisamehe, leo ni siku yetu, si ndio?
Umeona?
Yaani ndio nyinyi tu?
Angalia.
Hapana, DJ hapana, usicheze kwanza. Au niende tu basi.
Ona tu alivyovaa.
Sogeeni mbele. Sogeeni mbele. Wasaidieni na wenzenu, wasogee mbele. Nyinyi ndo mastaa nyinyi hapa.
Hii video zote ziko mtandaoni, wanaziona wanafunzi wanachofanyishwa huko.
Si ndio? Nyinyi ndo ambao hamtaki kucheza sana, si ndio? Naomba msogee mbele. Sogeeni mbele, hebu sogeeni. Kama msichana unajiamini utakuwa hapa. Kama wewe ni msichana na unajiamini, kama hujiamini utakaa chini. Kama unajiamini utakuwa hapa. DJ, twende.
Umeona? Nao ni watu wa serikali wako hapo, walimu wakuu wa shule Tanzania hapa.
Piga kelele.
Pia mziki sasa. Umeona?
Twende. Angel, sogea hapa.
Wewe angalia vizuri, hii ni nzuri mno kati ya tutakazokuonyesha. Umeona?
Zamani kakumbukia, ameumisi utamu, nini kacha kuruka na magarasa, kaishiwa
Huo ni wimbo wake wameukariri wote.
mkwasa, miti mfuko.
Unaona wanaimba.
Twende.
Umeona?
Apunguze kampeni. Twende, mwambieni.
Yaani haya ndio yanafanyika mashuleni mwisho wa masomo yetu.
Simu za usiku wa saa 6 unidm Insta ujikomentisha ujitumisha vipicha.
Ona wingi wa wanafunzi
Apunguze kampeni.
hapo. Kuna Protestant hapo eti anaenda kusimama dakika ya mwisho kupeleka ujumbe. Shule za Dar es Salaam Waislamu ni wengi. Yaani hapo nimekuchukulia mkoa wa Dar es Salaam ambao Waislamu ni wengi. Tunaona wengine hawajafunga vichwa.
Kuna wenye
Kwa Waislamu huko ndio wanafunga. Umeona? Ngoja nikupelekee mbele kidogo maana video ni ndefu. Ngoja uone. Angalia sasa. Umeona? Ndio huo hapo sukari, sugar. Hivi hicho wanachokimba tunakielewa kwanza? Ni matusi. Yaani anazungumzia kujamiana, yaani ngoja niwaambie sasa hivi.
Na watoto wamefurahi.
Umeona?
Wengine ni watoto wa
Hizo shule yaani wewe wa Sabato nini utampeleka? Shule ya kila mtu hiyo.
Sugar sukari.
Yaani
Lakini watoto unajua wanaimba tu hawaelewi.
umeona? Wanajua kabisa yani hizi nyimbo ni za kusisimua mapenzi, yani wanalielewa hilo kwa sababu hizi nyimbo sio za kufanya mtu amche Mungu. Umeona? Nataka tuyaone kwanza haya alafu ndo tutaelewana.
Watoto ndio wanachagua wimbo,
Unaona wanachagua.
wanamwambia waimbie.
Umeona? Wanamkatalia tu tupige wimbo fulani.
Kule mwisho mwisho kule DJ, si ndio? Wangapi wanapenda singeli kwanza?
Singeli, wameomba singeli. Hawa watoto wanapenda singeli.
Ndio
Twende samahani.
Singeli ni mchezo wa hovyo, utauona, utakuonyesha wanachokicheza.
si unaona hata wanajua, wamewaambia waimbe.
Umeona?
Asanteni sana wanafunzi waungwana.
Hadi nyumba ndogo wanataja, umeomba singeli. Yaani singeli inakuhalalisha uwe na mke mwingine. Nyumba ndogo. Umeona? Ndio inachezwa hivi. Umeona? Mwanamke mwenzangu, yaani wanaruhusu ushoga. Hapo akaomba mwanafunzi acheze naye, sijui hapo, ngoja tuone. Umeona? Umeona? Wanafunzi wanafundishwa. Umeona? Haya ndio wanafanyiwa watoto mashuleni. Alafu leo ukimwambia mtu anakuambia peleka mtoto wako huko, eti ukamwandae huko.
Nisaidie tu na betri zangu zisiishe ili muone ujinga unaoendelea huko. Alafu hapo serikali haisemi chochote, yaani imenyamaza kabisa.
Wanasema they are talent.
Wanakwambia talent, talent si uzinzi, wanafundisha uzinzi.
Hata sisi wanafanya talent.
Unaona, ndio hizo sasa.
Hiyo iko Kenya.
Mtoto akitoka hapo anakuwa kama Zuchu. Hiyo imetosha, naomba twende pengine. Umeona? Umeona? Huyo ndio Zuchu huyo. Wazazi, walimu, viongozi wako hapo,
Wanawapea zawadi.
anawapatia zawadi hizo, si ni nini?
Tulieni sasa, tulieni, tulieni. Tulieni.
Huyo bodyguard wake si
Hiyo wanalalia tu. Hiyo wanalalia tu.
umeona?
Kisha tuingie jingo mtapewa, twendeni, sawa?
Umeona sasa? Hapa nataka nikuonyeshe leo uone kabisa watoto wanachokifanya shule, hata kama wakikifanya dakika moja. Yaani hiki kitendo hiki hata kama wakiishia mara moja kwa mwaka, hiki kimesha vuruga akili yote. Na ndio hivi vinafanyika sasa mwisho kwenye magraduation yanayofanyika. Hapa bado sijaenda kukwambia elimu ya Waadventista ilikuwa ni ipi. Ndio utakuja kuelewa kwamba hata wachungaji wote wameshakuwa wapagani kupindukia, kwa sababu shule zetu hazikutakiwa kuwa na hivi vitu, cha kwanza. Alafu cha pili tutaenda kuangalia elimu inayofundishwa. Yaani hapa nakuonyesha vitu vinavyofanyika kwanza kule kwenye ile elimu, elimu ilivyo mbovu. Angalia sasa, leo nitakuonyesha wapendwa, haya mambo ambayo utaenda kuyaona we mwenyewe, utaenda kuyaona, alafu baadaye tutaenda kuona kwamba je, Mungu ameelekeza nini, uone wanachokifanya. Sawa? Hawa ni watoto wadogo wa primary kwenye graduation yao. Angalia sasa. Angalia. Primary hao. Ona. Watoto wadogo hao. Hapo katoto uje ukaokoe, sio leo. Takuja nikuonyeshe kazi ilivyo. Kazi ilivyokuja kuwaokoa watoto. Unaona? Watoto hao wadogo, unaona? Mbele ya walimu, mbele ya walimu. Ukisikia mziki wa singeli ndio huo. Sijui kama Kenya upo huko. Yaani huo mziki upo huko. Unaona? Ona. Watoto hao hadharani mitandaoni hizo zinaonyesha. Haya, nataka kwanza nikuonyeshe hapa, yaani nakuonyesha alafu baadaye ndio nikuonyeshe Mungu anasema nini kuhusiana na hivi vitu. Hao watoto wameharibiwa sana na wanaendelea kuharibiwa, lakini wazazi wanaona ni sahihi. Ona. Ona. Unaona huo mchezo huo? Ona watoto wanavyolala chini hapa. Waangalieni vizuri hawa, yaani waoneni wa chini hapa, waoneni vizuri wanachokifanya. Unaona? Huyu mtoto huyu aje atoke hapo. Huna mtoto. Yaani huna mtoto kabisa. Nataka niwaonyeshe kwanza haya ili muone kwamba hivi vitu tunaposema kwamba ni vibovu, ni vibovu kweli. Unaona? Maadili haya ni maadili kweli. Kwa hiyo mashuleni ndio wanafanyisha watoto hivi, na nyinyi mnafahamu yanakuwepo mwisho kwenye graduation yako ulifanya nini? Unaona? Haya. Haya. Watu twende haraka.
Haraka ili nikuonyeshe vitu hapa. Hivi ndivyo watoto wanavyofanya kwenye magraduation. Ona. Haya yote ni magraduation yao. Umeona? Wanafunzi hao wa sekondari hao. Umeona? Utakuja siku moja uelewe kwamba hivi vitu vikiingia kwenye ubongo vinaenda kuharibu kabisa. Umeona? Uzuri wa kitu kiangalie mwisho, si ndio? Huu ndio mwisho wanapofanya hivi. Ndio utajua kilichokuwa kizuri ni kitu gani. Sasa nataka kwanza tuone hivi vitu alafu ndio tuje tuone Mungu ameelekezeje. Unaona? Ngoja nazo nyingi, nitawaonyesha tu nyingi. Angalieni watoto wanachokifanya mashuleni huko.
Chezesha miguu, napenda pombe inanipaga mizuka, misipendi machura stimu wanazishusha.
Umeona? Umeona? Watoto wanachokifanya, unaona?
Napenda bange inanipaga vaibu, midadi ikinipanda nacheza bila aibu.
Umeona? Watoto hao wanacheza hivi. Huyu mtoto mpaka aje amjue Kristo sio leo.
Hebu
Nataka niwaonyeshe kwanza hivi vitu. Hivi vitu ukishaviona ndio ujue kwamba watoto wetu wanaharibiwaje. Mpaka na vitoto vya nasari na vyenyewe vinafundishwa mamiziki ya ajabu ajabu. Umeona? Sikiliza. Sasa yani issue ni kwamba mtoto yuko kule, we hujui anachokifanya. Uje utamtukana kila siku tu wakati umemuuza kwa mole, tutaenda kuangalia. Unamuuza kwa shetani. Umeona? Shetani anakuambia sasa, oneni watoto wenu ninapowafanya. Ndio hivi. Umeona? Oneni watoto wenu ninavyo wafanya. Alafu kesho anakuambia mlete nimfanye hivi tena. Ngoja tuone, alafu ndo tutaenda kuangalia ushauri wa Mungu ni upi. Angalia. Ona tu huo mziki kwanza. Umeona? Huo mziki. Ni graduation yote ni mibovu. Hamna nzuri. Elimu wanayochukua hawa ndio hiyo hiyo elimu wanayochukua Wasabato, kwa sababu ni tofauti sehemu. Ona. Angalia wanapokuja kwenda kucheza, mtoto wa kiume anamshika wa kike, utaona mwenyewe. Haya ndio yanafanyika mashuleni. Ona. Angalia vizuri hapo. Binti huyo. Ona. Haya ndio yanafanyika hayo. Yaani hapo wote wanawaza mapenzi. Hamna mtu anayekucheza huo mziki asiwaze mapenzi hata siku hii. Yaani hata dakika moja. Kwa siku nzima mtoto anawaza raha. Hapo akimaliza wanachukuana mwanaume na binti wanaenda wanakojua wao. Kimaliza ni siku ya furaha. Sasa hapo ndo tuone kwamba tuna kazi ya kufanya. Na shetani anajua tu ukimtoa mtoto wako huku utaenda kuokolewa, ataokolewa mtoto. Kwa hiyo lazima afanye nini? Amlete huku acheze hivi vitu. Na ninarudia tena wapendwa, yani hata kama akichezeshwa within one day.
Yeah, asante sana. Kunihakikishia kwamba njia ni salama.
Haya, ngoja tuone vitu vinavyoendelea wapendwa. Yani inabidi tu leo tuyaangalie, ujue kwamba mtoto wako unapomwachia tu aende usikojua, nenda kufanya haya. Sasa swali, utakuja uitoe hiyo tabia lini? Na ndio maana shetani anakuambia tu kila siku kwamba mlete mtoto wako alafu ona ninavyomfanya. Unajua haya yako mtandaoni kwamba oneni ninavyowafanya.
Sasa kwa mzazi mwenye akili timamu atajiuliza hivi, kwa sababu hapo unaoona hao ni watoto wa wazazi wa watu na sio tu wa mataifa, mpaka wa Wasabato. Maana hata kule kule kwanza watoto wengine wanasema, wazazi wengine, yani wao waulize tu wakwambia, shule ni zetu lakini gharama ni kubwa, kwa hatupeleki huko watoto. Ndio kuna shida hizo. Kwa hiyo unakuta hapo bado sijaingia kwenye elimu inayofundishwa hapa na kuonyesha ujinga unaofanyika kule. Alafu kile kinachofundishwa, je, ni Mungu alichotuelekeza? Na ndio maana tusipobomoa msingi mbovu tuliokwisha kupandikiziwa, hatutaenda kujenga salama. Twende tuone, tumalizie malizie vitu hapo, alafu ndo tuone Mungu anaelekeza nini. Hawa ni watoto wako, huenda ni mwingine mtoto wa ndugu yako. Hii ndio singeli, wanaita singeli. Angalia watoto hao. Watoto hao. Wengine mna watoto wenu wapo huko, wengine wanacheza hivyo vitu. Ngoja uone wanachokicheza. Sio tu wanakimbia kimbia hivyo ukasema watoto wanakimbiaga kimbiaga tu. Unaona wanachokifanya? Umeona? Yapo mtandaoni haya. Umeona? Mimi nataka leo uangalie tu, yani japo ndio hivyo maovu, lakini sasa uyaone ujue mtoto wako unampeleka wapi. Unaona? Huyu mtoto kuja ukaja kumbadilisha, utaenda kuona. It will take time. Unaona? Wanauita huu mziki chura. Yaani ni mchezo wa kishetani kabisa, lakini ndio watoto wanacheza hivyo. Na wanavyorekodi hivyo, maana yake wanaambizana, oneni graduation yetu ilivyokuwa, na watoto wanakuwa wanatamani. Umeona? Wanaambizana. Umeona? Wamemiss kucheza, wanawaambia kabisa hivyo, na kweli ndio wanavyocheza. Utaona wamemiss kufanya nini? Kucheza. Haya. Nataka tuyaone tu hayo. Unaona? Haya. Jamani, narudia tena. Siko hapa kwa sababu ninayapenda haya. Ila nataka nikuonyeshe ubaya wa kitu kinachofanyika. Hata kama nakwambia ni mara moja kwa mwaka, hiki kitendo hicho hakiendi kuondoka akilini. Na yeye hiyo siku hata isahau, atakuwa anaikumbuka tu kwamba we danced in this way. Kwa hiyo na kuonyesha kwanza hapo ili ujue kwamba wapi tunaelekea watoto kwenye mwisho wa hiki kitu. Kumbuka nimekwambia uzuri wa kitu kiangalie mwisho kwenye graduation, mwisho wanafanya nini? Maana yake wanamalizia kile ambacho walikuwa wameenda kugain, akili inakuwa imewekwa kwa namna hiyo. Angalia hizi nyimbo wanazoimba kwenye mahafali. Unaona? Unaona huu muziki unaharibu mind na unashawishi mapenzi. Wewe usikilize. Unaona?
Hata Kenya wanafanya watoto wadogo.
Sina huu wimbo. Unajua nyimbo hizi sio za Tanzania kimsingi. Unaona lugha yake tu, lakini ndio imevuma ambazo watoto wanacheza, umeona? Wote hapo wanawaza mapenzi, asikudanganye mtu hapo eti kwamba anawaza Biblia.
Hapana.
Hamna hicho kitu. Umeona? Haya ndio yanayofanyika mashuleni. Umeona, na walimu ngoja nikuonyeshe wanafunzi wanacheza na mwalimu wao anakuja naye ana dance pale. Hiyo takuja tuione baadaye. Kupeleka mtoto usikojua anapelekwa wapi. Hapa nakuonyesha hivi vitu afu ndo tuje tuone kwamba Biblia imetuelekezeje, Mungu ametufundisheje ili tuweze kuelewa. Ngoja Tuone hapa, hiyo nyingine tutakuonyesha baadaye. Hapa ni shule za mashoga zile mnazosikia.
Na wamefadhili uanzishwaji wa asasi za kiraia nyingi na kuhamasisha ushoga na kuhudumia mashoga kwa bajeti kati ya shilingi milioni 300 kwa
Umeona hizi shule hizi? Kupeleka mtoto usikojua anaenda wapi. Hizi ni shule za mashoga. Unaona watoto walivyo wengi hapa?
Hata amesema mashoga.
mwaka mpaka bilioni 1.2 kwa hizo asasi walizozianzisha.
Na huyu ni Waziri Mwakyembe kipindi cha Magufuli.
Mimi nimesikitika sana, kuna kaasasi Njombe kenye watu wachache eti kanapata bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka
Huyu waziri. Nimewaambia kule.
Mashoga.
kufanya nini?
Ona watoto.
Sijui eti population intervention. Watu wanaona kinyua yote mambo ya kijinga ya ushoga.
Hiyo ni shule ya Tanzania. Hii sijui shule ya wapi. Yaani kuonyesha tu ubovu wa mashule. Unapeleka mtoto ambako hata shule huijui, you don't know.
Umetulia watoto. Niende haraka haraka kumaliza tu kusema kwamba
Ila mtoto yuko hapo boarding.
kuna mashirika kama wahi kusikia TACOSODE, pata hela nyingi sana.
Unafikiri wazazi wangejua watoto wao wanafanyishwa hicho wangempeleka hiyo shule? Yaani haya yanafanyika hawajui.
Kuna THPS,
Anarudi na nguo nzuri tu nyumbani, lakini kule wana nguo zao walizozibeba.
kuna Sisi kwa Sisi, kuna Chesa, kuna Warembo Forum, kuna Sikika, kuna Sana,
Umeona?
Sasa huyu ni wanaume sasa.
kuna Wezesha na kadhalika.
Hao ni wanaume.
Hawa ni wanaume.
Kwa mfano kazi kubwa ya Chesa kwa mfano tu ni kukusanya vijana wa kike na kiume
Wanaume wamevaa sketi.
Ndio hivyo, hebu angalia.
hususan wanaojiuza na kuwapa elimu kuhusu haki ya kushiriki
Wote ni wasichana.
Eh.
ndoa za jinsia moja.
Lazima mwanaume
Wavulana.
Haki ya Marekani inaleta.
Ni wavulana.
Ni wavulana.
Wameunda mfumo wa uongozi wa mashoga toka juu kitaifa hadi chini.
Huyu hapo mvulana kabisa huyo.
Mkurugenzi mkuu yupo wa masuala ya ushoga, kuendeleza ushoga Tanzania.
Unaona? Ona. Mvulana ila kavaa sketi.
Kuna dodoso najaza. Ile dodoso likijazwa linapelekwa Marekani.
Haya ndio tulipofikia, ndio hapa wapendwa.
Toka lini Marekani kutawala sisi? Ni msata sana hivi ya kutuletea nani sijui vyandarua vya mbu.
Ukiona vijana kama ni msichana Hii ni shule ya
Vijana.
Umeona?
vijana.
Hivi mnaona tulipofikia wapendwa? Maana yake hapa huwezi ukaniambia
Yaani
Shule ya wavulana.
mtoto,
walimu ndio wanawavalisha
Si ndio agents wengine.
si ndio? Yaani kuna mashule, kwa mfano huyo Mwakyembe alichokuwa nakieleza hapo, yani ni kwamba wameshaanzisha mashule ya mashoga wengi. Kwa maana hiyo watoto ndio kama hivyo unavyoona. Sio maneno yangu, huyu hapa ni Waziri Mwakyembe. Ngoja nikuoneshe tu tulikofikia. Huyu ni Waziri Mwakyembe, ameeleza sana kuhusiana na hizi habari.
PEPFAR, kuna shirika ilianzishwa, walianzisha wenyewe inaitwa Sauti, ile ilikuwa ya Watanzania zaidi, na ulikuwa kwa Kiingereza ukatafsiriwa, ukaingizwa kwa Kiswahili na uliingizwa nchini kinyemela, na wao wanasema hata kwenye andiko lao, mwongozo huu umeingizwa nchini kinyemela na umetafsiriwa bila kuieleza Wizara ya Afya.
Ehe. Ehe.
Na unaeleza kwamba ushoga ni haki ya binadamu, wajifunze kupigania haki yao, na kwamba Tanzania imechelewa sana, lazima msilale, pigania haki yenu.
Ehe. Huyu waziri, huyu alikuwa waziri kipindi cha Magufuli.
Halafu vijana msiogope sana, na mataifa makubwa kwa nyuma yenu. Ndio maana kujiamini ni kwingi, kwamba wakipigwa kwenzi tu balozi wa Marekani ataenda Wizara ya Mambo ya Nje na kusema kuna nini imetokea hapa. Kwa hiyo na kama mna serikali yenye uoga uoga, maana unajua tumetoka serikali ya Mwalimu iliyokuwa serikali maskini jeuri ile. Kwa walio wadogo hapa hawezi kukumbuka tulipoambia Waingereza mnachochea walowezi wachache kuitawala Zimbabwe, msiwaunge mkono, mkiendelea maana hatuoni faida kukaa na nyinyi.
Ngoja nikuonyeshe vinavyofanyika mbele huko.
Tukavunja uhusiano wa Uingereza huku tukiwa na mabilioni ya pesa tukisubiri ya ujenzi wa barabara.
Udaktari, unasomea nini? Sasa hapa mheshimiwa.
Unaweza kulielezea kidogo?
Ona sasa yale mafomu yaliyoandaliwa kutoka Marekani.
Kuna lazima ujaze dodoso, na hilo dodoso lishajazwa linapelekwa Marekani.
Ehe.
Sasa uhuru wetu
Dodoso hili limeandikwa dodoso kabla ya mafunzo.
Ehe. Mafunzo ya ushoga.
Yaani ni mafunzo machafu yanatolewa. Yaani kama ambavyo unaenda shule ama chuo unasomea ualimu, unasomea udaktari, unasomea nini? Sasa hivi ushoga ni kama unasomewa. Kwa hiyo wana mafunzo ya aina mbili, theory na practical. Okay? So kabla ya kuingia kwenye practical, kuna hili dodoso linaitwa dodoso kabla ya mafunzo, ambapo kuna sehemu ya tarehe unajaza umezaliwa mwaka gani, mahali ulikozaliwa, aina ya mafunzo ambayo unayataka. Kama unataka kuwa shoga unaandika, kama unataka kuwa basha unaandika, kama unataka kuwa msagaji unaandika, kama unataka kuwa mlawiti wa watoto unaandika hapa.
Sikiliza.
Halafu
Mlawiti.
kipengele cha kwanza kinasema unajitambulishaje kijinsia? Tafadhali weka alama ya vema katika kisanduku kimoja.
Mwanamke, B, jinsi mpito kutoka mwanamke kuelekea mwanaume. Yani kama wewe ni mwanamke sasa unataka kuelekea kuwa basha, amekuwa msagaji. Alafu kuna jinsi mpito kutoka mwanaume kuelekea mwanamke, shoga sasa naye anajaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pia mwelekeo wako kingono ukoje, unasema unataka yani wewe uwe basha hatari kiasi gani au shoga kiasi gani ili wakuongezee nguvu.
Alikuwa kanisani, yani huyu alikuwa na address kanisani. Kwa alikuwa ile kama anaambia Bwana Yesu asifiwe, yani wewe pamoja naye. Hapo ni kanisani. Yaani huyu alikuwa kwenye kanisa fulani ila sio la Kisabato.
Lakini mheshimiwa, kuna kitu hapa, maana hii nalo la kuombea sasa.
Ndio alikuwa anawaelezea tulikofikia. Maana huyu ni mwanasheria, alafu huyu mdada ni mwandishi wa habari.
Yaani ako against mambo ya ushoga, ako against.
Wanasema hivi,
Yuko against na
Alright, sasa nimempata.
ni kundi lipi linakusumbua usijione huru?
Ndio. Ndio.
Weka alama ya vema. Usalama wa taifa, daktari, kwenye hospitali, kwenye shule, mtaani. Maanake ukijaza hospitali, kwa kama wako 100 walikuwa kwenye mafunzo, wanaona kwa hospitali zinasumbua, wanapachika mawakala wao. Wasifikiri kila mtu anayefukuzwa kazi anafukuzwa kwamba amekosea. Asipokukuku kwa hapa, usifikiri kila mtu anakamatwa amekutwa na rushwa. Unakuta tu ana msimamo, hataki ushoga, hataki ubasha, hataki usagaji. Wanampendekeza. Atategeshewa kila tegesho, anaachishwa kazi. Natamka kwa mamlaka ya jina kuu lipitalo majina yote, kama ambavyo wameweka mawakala Mungu na sisi.
Ngoja twende, maana ni walokole hawa, ngoja tuwaache.
Mimi niomba tu tusomee
Ni walokole hawa, kwa hiyo si mnajuaga wanavyoongeaga.
sisi tumepata za kuchomoa chomoa vipindi vifupi,
So ngoja tumwache huyo.
Kuna jambo sijaelewa mtumishi.
mpate tu picha.
Hapana. Huyu
Waziri.
mdada ni nani? Mwandishi wa habari na ni mpelelezi kweli.
Wa habari.
Video zake nyingi amepeleleza mpaka aliingia mji wa Dar es Salaam kwa mzungu mmoja ambaye alikuwa ana sehemu ya kufundishia mashoga kwa siri, yani huwezi kujua, lakini yeye anasema na yeye alivaa tu hivyo hivyo kama anatafuta hayo mambo, lakini akaenda mpaka akasema alikuta yani kamera huwezi ukachukua, akashindwa hata kuchukua kamera, ilibidi tena waandae mbinu nyingine ili waweze kuchukua kinachoendelea mle.
Akapata habari kamili. Alright.
Kwa hiyo sasa hayo mambo ndio yanafanyika. Kwa hiyo huyu alikuwa ni waziri mkuu saizi nadhani waziri fulani, ila waziri kipindi cha Magufuli. Kwa hiyo sasa hiki kitu yeye ndo amekifanyia uchunguzi, ndo ameiletea serikali ione kinachofanyika. Lakini sasa ndo anaweka na hayo mambo kwamba kuna ugumu mtu kuyafuatilia, maana ukisikika unayafuatilia unaachishwa nini kile unachokifanya.
Kazi.
Yaani maana yake wakubwa ndo wanahusika na hivi vitu. Sasa hapa ndo tulikofikia, ambapo mpaka hapo wanaelezea sasa kwamba kuna taasisi nyingi, kimsingi atazitaja hapo kama sio video, ila ametaja taasisi nyingi mno ambazo zimefundisha mashoga wengi, pengine 3,000 sio elfu ngapi, lakini ni taasisi hizo zote wamefanya hivyo vitu. Ngoja tuone hapa kidogo. Umenielewa hapo?
Kasi Center for Development yote ni makubwa, yameandikwa Kiingereza, hamna naye yasoma, ndio shida, tunapenda hela tu.
Yote haya
Ni kama kuna mmoja anaitwa nani,
Sumasesi
Sumasesi kutoka Njombe akasema mimi nampeleka Dr.
yule aliyetutishatisha,
Mwakyembe na Kahabi mahakamani. Nikasema Mungu wangu, angesoma CV yangu, mimi mwalimu wa sheria.
Huyu ni mwanasheria huyu.
Huyu mpuzi ananipa wewe unawezaje kumpa adabu mtu kupeleka kwenye sebule yake? Nikamtafuta, nikampata, nikamwambia bwana, kama huna pesa ya
Mmeona tulikofikia?
ripoti liko Morogoro, wanalia, wanasema tunatamani kurudi kwenye uhalisia wetu.
Umeona? Ngoja uone.
yeah.
Umeona? Sikiliza sasa walichokifanya.
Endelea akasema
Kuna shirika linaitwa Baobab.
Baobab.
Ili shirika mheshimiwa liko Dodoma, lilifanikiwa kutengeneza wasagaji 2890 na mashoga 1980.
Sikiliza.
Kuna shirika linaitwa Makoka, kwa mujibu wa nyaraka zao walizoziandika wenyewe, ripoti liko Morogoro, lilifanikiwa kutengeneza wasagaji 1520 na mashoga 1642. Kuna shirika linaitwa Jida liko Tabora, Nzega.
Na jamani, hii ni katika miaka miwili tu, sio miaka yote, miaka miwili tu.
Yes, miwili tu. 1648 na mashoga 1824.
Haya.
Kuna shirika linaitwa Takede Tabora, liko Igunga, lifanikiwa kutengeneza wasagaji 3900.
Nadhani hapo mimi nataka tu muone tulipofikia ili tusonge mbele na safari, sawa? Hapo nawaonyesha tu kwamba tulipofikia, na mbele huko mpaka ametaja hadi taasisi, walimu, mashoga na nini, iko mbele ya safari. Nadhani ya kuna video moja nadhani nikiipata hapo naweza nikakuonyesha, utagundua kwamba mpaka mashoga mpaka na nani, hata hichi kipindi ana address alikuwepo hadi askari,
Wengi wa Kigoma wote walichecheleka kweli kipindi hicho, kukamata, wanakamata, wanakamata.
alikuwepo na askari pale.
Na bahati nzuri namshukuru sana Catherine aliweza kuorodhesha yote haya vizuri. Ndio mambo haya. Waziri mkuu kwa utekelezaji, na bado ripoti ya kwamba
Ni askari, can you imagine? Tena ana Zanzibar.
Haya.
Yaani yule hata ni zaidi ya shoga. Sijui kuna neno tofauti na hilo.
ya, na mimi naomba klipu yako sionyeshe kwa sababu ni chafu kupita klipu zote ambazo zimepata kutokea toka nchi ipate uhuru.
Sijui ilipo. Sitaionyesha. Yaani huyo shoga ni askari, can you imagine? Tena anavaga kama hizo za kwako Mheshimiwa Fadhi. Lakini nafikiri ni constable.
Hapo alikuwa anamtolea mfano askari alikuwemo mle, akasema anavaa kama zile uliovaa.
Sidhani kama hata ana ni constable.
Na nini?
Hiyo ana vi corporal, ni corporal. Imagine. Akachukua ana gari yake ilikuwa aina ya Noah.
Umeona sasa?
Anachukua mtu.
Wa kiume wote wako kimya. Ndugu yake BASATA anaitwa Baraza Sana za Zanzibar.
Hawakuiona mpaka mtu ametoa audio, amerelease mpaka video.
Sasa yako mengi hayo, lakini nafikiri atakuwa amesharudi siku nyingi baada.
Haya.
Wapelelezi wa mbinguni nao tunakesha mama afande.
Hapo kuna sehemu anaonyesha alikuwa ameenda kupeleleza, ila huko nadhani nimeshaelezea.
Najua kuna vitu mnavipata hapa, macho ya rohoni. Yaani unaokoka afu kichanganya na
Sasa jamani, ili niende na nani yangu vizuri hapo isije ikaniishia, nimekupa tu picha ya kile ambacho kinafanyika na watoto kile ambacho wanafanyiwa, na utagundua sasa kwamba tumefika mahali ambapo kwa kweli sasa ni muda wa kufanya nini, wa kuamka. Sasa nataka tukaangalie vitu vichache kwamba kimsingi msingi wa elimu kabla ya yote, kama unataka kufahamu, tafuta kitabu kinachoitwa Fundamentals of Christian Education. Yaani kile kitabu usiwe mwalimu au mwanafunzi kama hukijui. Lakini kitabu cha pili kinaitwa Counsels to Parents, Teachers and Students.
And
Kama una hicho kitabu usiwe mzazi, usiwe mwalimu, usiwe mwanafunzi. Hayo nilipoyasoma nikashangaa. Nikasema Baba tusaidie, kwa sababu vimeeleza wazi kwamba msingi wa elimu ya kweli unatakiwa uweje.
Counsel for the second.
Counsels to parents, teachers and students. Mashauri juu ya wazazi, walimu na wanafunzi. Ni vitabu vya Ellen, vipo kabisa. Kwa hiyo kaviangalie, vimeelekeza elimu gani ambayo sisi tunatakiwa tuchukue. Elimu ambayo Waadventista wa Sabato walitakiwa kuichukua, na ndio nitaenda kuonyesha hapo, maana niliwahi kuonyesha video ya kiongozi mmoja wa kule wa Union, ambaye alikuwa anaitwa nani, Lekundayo, sijui kama mmeshamsikia. Akasema kwamba elimu, Elia fungu la elimu Mithali 4:13 inasemaje?
Umesema?
Mithali Proverbs 4:13 linasemaje? Kwamba linasemaje?
4, 5.
Mshike sana elimu. Sasa bora hata Kiingereza mtu unajiuliza kwamba huyu mtu amesoma Kiingereza, ile ilikuwa ni elimu kweli ya duniani? Haikuwa elimu ya kidunia. Anasemaje kwa Kiingereza? Hebu soma King James Version
Umesema Proverbs.
4:13.
Inasema
Inasemeje? Hold fast what?
take fast hold of instructions, let her not go.
Aha. Umeona? 4.
Keep her, for she is thy she.
Sema mkamate sana elimu. Sasa hii elimu anayosema mkamate elimu ile ni maneno yaliyoandikwa hapo kwenye Kiingereza chako ni instructions, ila Kiswahili wameandika elimu. Mkamate sana elimu. Kwa hiyo sasa hao viongozi wanatumia kwamba ile elimu ni ya nini? Ni ya kidunia hii watu wanaopokea, ambao tutaenda kuangalia sasa kwamba hivi ile ndio elimu Mungu aliyosema. Maana hapo fungu linaendelea linasema kwa maana yeye ndiye uzima wako. Sasa utajiuliza hii elimu inatupatia uzima hii ambao wanafunzi wana dance tulivyoona ndio inatupatia uzima. Utagundua kwamba tafsiri yao ni ya ajabu, wameamua kukwepesha ukweli ili wapate maslahi. Lakini kimsingi hapo ni maelekezo ya Mungu, neno la Mungu ambalo ndio linatoa uzima. Hamna mtu, hamna kitu kingine kinachotoa uzima isipokuwa nini? Neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo unakuta wanasimamia hiyo. Na wanakuambia kabisa mpeleke kule, ni haki ya mtoto. Sasa sio kwamba Waadventista wa Sabato hawakuwa na elimu. Walikuwa na msingi wao na elimu yao, msingi wao wa elimu. Yaani wapendwa, lazima ili tulijue kwamba Waadventista wa Sabato, ili kanisa lilipoanza tokea mwanzo, lilikuwa na msingi wake. Serikali inachotakiwa kufuata ni ile kwamba, yaani kwa mfano kuna sheria jana tuliona inasema kwamba serikali haina nini? Haina dini, ila watu wake wana dini. Kwa hiyo kama serikali haina dini, ijue kabisa hii dini ina, serikali inatakiwa ijiulize kwamba wale dini wanaamini nini? Maana yake kama wanajua kuna dini, basi dini ina mafundisho yake, ina maelekezo yake, maana inamwamini Mungu wake. Ana maelekezo gani? Inatakiwa serikali iende katika hivyo vipengele. Sio kwamba serikali inajua kwamba kuna watu wana dini alafu haijui wale wenye dini wanaamini kitu gani. Lazima wajue, maadam tu hayahitilafiani na mambo ya nini ya kawaida ya kijamii. Sasa kwenye swala la elimu huwezi ukamlazimisha mtu pata elimu yangu. Kwa mfano, ukienda kwenye elimu tunayosoma tunajua kabisa kwamba elimu ile inafundisha, kwa mfano nachukulia mfano, mwanadamu alitokana nini? Na nyani. Sasa ukienda kwa uhalisia kwamba hivi ni kweli mwanadamu alitokana na nyani? Yaani hata kama usimame tu na hata kama na mtu yeyote au kiongozi yetu umuulize kabisa, kweli unaamini mwanadamu alitokana na nyani? Ni kitu ambacho hata yeye anasema haiwezekani. Sasa kwa nini uking'ang'ania? Kuna kitu nyuma ya pazia. Yaani hata usimame mbele ya hakimu umuulize hakimu, we unaamini mwanadamu alitokana na nyani? Atakwambia kweli hata mimi siamini. Sasa kwa nini unilazimishe nichukue hiki kitu? Yaani unajua hivi vitu wapendwa, lazima twende tukasimame na ukweli. Yaani ukweli ndio utatuweka huru. Na ndio hapa tutaenda kuangalia better to die than to sin. Yaani ni heri ufe kwa sababu ya kusimamia ukweli, ila kuliko kuzika ukweli chini afu ukapate mafanikio ya kitambo. Na hapa ndio kesi inakuja, kwa sababu hivi vitu vimetungiwa mpaka sheria. Sasa swali unajiuliza, hii sheria ilipotungwa walikubaliana na nani? Na hapa ndio utakuja tutaangalia kwamba kuna vitu ambavyo vinaongezwa ambavyo wewe hujakubaliana navyo au mimi sijakubaliana. Kwa sababu ungekuja hata mimi, kwani tulikubalianeje? Maana kimsingi iko hivi, unapomchagua mbunge, mbunge ana kazi gani? Ni mwakilishi, si ndio, wa wananchi bungeni. Sasa ukijiuliza kwamba sasa kwenye hili swala mmeniwakilisheje kitu ambacho mimi mwenyewe I don't believe, kitu ambacho mimi mwenyewe sikiamini, wewe unaniwakilisheje sasa? Kwa sababu mimi nategemea kwamba wewe unaniwakilisha kwamba matatizo yangu ndio unayasolve, maana yake unisaidie kwamba sasa tuna tatizo la maji. Mbunge anaona sasa tatizo la maji tunakuja kuwachimbia nini? Kisima na mambo mengine. Lakini sasa unakuja kushangaa kwamba kuna sheria zimo nyingi lundo ambalo utaangalia kwamba hata wananchi wengine hawajui. Kwa mfano, niliwahi kuwafundisha watu kule kuhusiana na habari ya mkaa. Nilitoa hizi video muda sana kwamba kuna ajenda inakuja tusitumie mkaa. Mkaa. Sasa hivi haturuhusiwi kutumia mkaa kimsingi, na sheria hizo zinatungwa. Sasa hizi ni ajenda za Umoja wa Mataifa ambazo ukiangalia hata Umoja wa Mataifa wenyewe tu bado sawa watakubaliana, ila bado kuna mataifa yanakataa hivyo vitu, umeona? Yaani kwa mfano wana ajenda ya kueliminate mafuta yote, oil hizi.
Na ni kama petroli sio nini, tutumie umeme pamoja na gesi, umeona?
Petroli.
Lakini bado kuna mataifa yanazalisha hivi vitu yanakataa hicho kitu, umeona? Kwa sasa lazima hapa, ndio maana wanapokaa, unapoona hii mikutano ya COP sijui nini, yani maana yake wanatafuta kuliziana kitu kimoja. Kimsingi tuishakwisha kuona wanatafuta Sunday law tu, wala hamna kingine. Ila sasa utagundua sasa kwenye hapo ukiangalia mataifa ambayo hayajui nini kinaendelea utaona kwamba yanakataa. COP 29 nadhani ilitoa masomo yake kama tuliona. Kuna mataifa yalikataa kucomply hivyo vitu. Yakasema kwamba yani haiwezekani tu kufanya kile kitu ambacho nataka tukifanya, kwa sababu wengine wanategemea bado kwenye nini? Kwenye mafuta. Yaani kwa mfano sasa hivi useme tu kwamba haya wote mtumie mkaa, afu gesi hamna. Japo na kwenye gesi kuna nyuma ya pazia. Yaani kwa nini gesi? Bado kuna vitu ambavyo ni vya kujifunza ambavyo tunazidi kujifunza zaidi, lakini kusudi la Mungu utagundua kabisa kwamba kuna utofauti pia wa gesi na nini na moto wa kawaida, japo hilo sio mada yangu ya leo. Nataka nizungumzie kwamba hivi vitu utakuta vimesukwa sasa, lazima tusimame imara. Yaani ni kweli kabisa hapa tunaenda ku be undermined kwa sababu hatuna haki, kwa sababu hatusikilizwi. Lakini tunatakiwa tujue kwamba tuisimamie kweli tunayoifahamu, ili hata ulimwengu ufahamu kwamba kuna ukweli huu ambao unafichwa. Kwa sasa utaangalia kwamba mambo mengi yanaendelea kama hivyo, lakini basi watu wana nani. Kwa mfano, ngoja tuone kanisa la Wasabato, labda niende tu kwenye mfumo mmoja kwa moja, kwa sababu si ndio tulianzia huko, si ndio? Sasa niende sasa uone tulianzia wapi kudivert, si ndio? Utaanza kuona mfumo wa kanisa la Wasabato tokea umeanza haukuwa na hii system ya elimu tulionayo sasa hivi. Hii elimu imekuja imeingizwa kwa hila. Na ndio maana ukiangalia nukuu nyingi, nitakuja nikuonyeshe nukuu kwanza, alafu ndio tutaenda kwenye shule za manabii walifanyaje. Nukuu nyingi utagundua Ellen aliandika kwamba hakuna mtu msabato kabisa wa kweli apeleke mtoto wake kwenye shule za umma ambako wanaenda kufundishwa hivyo tulivyoviona. Kwa mfano, ngoja tuiangalie hii nukuu. Hii nukuu wanacheza na angalia, kuna vitu fulani hapo. Huu ni wimbo ule ule wa Zuchu yule ambaye tumemuona. Unaona watoto wanacheza. Unaona? Katika kuwapeleka watoto katika shule za umma, wazazi wanawaweka katika mvuto unaoharibu maadili, mvuto unaodhuru maadili na tabia. Umeona? Ni hicho kitabu cha Counsels to Parent, Teachers and Students.
Teachers
Hii hapo 200 haya kwanza. Angalia wanafunzi wanacheza na mwalimu wao na naye anaenda kudansi nao. Unategemea mtoto atatoka salama? Huyu hapo. Na ukimtazama vizuri, ona wanafunzi watamuiga kucheza. Umeona?
wanamwangalia, alafu ndio wanaanza kudansi sasa,
Umeona? Si umeona wanavyo katika nani wanabeni?
wanamwangalia.
Umeona?
Hata yule mwanafunzi ambaye hangetaka kucheza, utaona ameanza sasa.
Umeona? Umeona? Mwalimu wao anacheza hivyo na wanafunzi. Alafu mtu ukimwambia kwamba huko watoto wanaharibika tabia, hakuelewi. Wapendwa, kweli tutanyamaza? Unajua yani hiki kitu ndio utagundua kwamba kama tukinyamaza alafu bado tunaharibiwa, tunaenda kuchukua vitu vya namna hii, utakuta ni changamoto. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther. Acha huyu Martin Luther kwenye pambano kuu. Yule Martin Luther JR, kipindi wa Afrika weusi wanadharaulika Marekani, alitoa statement moja akasema kwamba ukimya wa watu wema ni mbaya kuliko ukatili wa watu wabaya. The silence of the good people is more brutality than the what?
Ambitious.
Hey. Alisemaje hapo? Nilitumia nyuma nyuma. The silence of the good people is more dangerous nadhani than the brutality of the bad people.
Than the noise, brutality, bad people.
Umeona?
Right.
Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba kwa nini alisema haya maneno. Sio kwamba mimi nakubaliana naye labda kwenye mambo mengine, si naangalia kwenye kitu kinachoitwa free what? Conscience. Umeona? Liberty of conscience, uhuru wa dhamiri. Akajiuliza kwamba sasa sisi ni weusi na tuna haki zetu kabisa kwamba ni wanadamu.
Alafu leo mtu unaambia walikuwa na nyanyaso wapendwa. Marekani hii tunaiyoisoma hii ndio ilikuwa inabagua watu weusi kabisa, waliteseka. Akatokea huyo mtu mmoja akajiita Martin Luther. Hakuwa Martin Luther, ila alibeba hilo jina la Martin Luther.
Is it?
Sio mtoto wake.
Sikuwa najua hiyo.
Ya?
Sio mtoto wake.
Hawana uhusiano.
Ni hapana, sio mtoto wake.
Kwanza yule alikuwa Mgermany, Mjerumani
Hapana. Kwanza yule alikuwa Mjerumani, alafu huyu ni mweusi kabisa.
na huyu ni Marekani.
Martin Luther Jr.
I have never,
King.
Anaitwa King Jr. Junior.
I have never.
Utasoma historia yake utajua nani alimpatia hilo jina na nini. Hapo kuna historia fulani, sijui baba yake ni nini. Kwa hiyo alisimamia na yeye ukweli kwa wakati wake, na ndio maana huyo ndo aliyeuliwa kipindi ameitisha mkutano I have a dream, kama mmeshawahi kufuatilia. Kuna mkutano mkubwa aliwahi kuitisha Marekani ambao ulikusanya watu kuliko mkutano wowote ule. Alafu kichwa cha ndo alikuwa anasema I have a dream.
Cha mkutano.
Watu wakakusanyika kwamba huyu mtu ana dream gani, ana njozi gani hii? Ndiye mtu ambaye aliwaambia kwamba ijapokuwa mnatutesa namna hii, ipo siku Amerika itatawaliwa na Mwafrika. Ndo akapigwa risasi akafa. Na ndio njozi yake ilitimia kipindi Obama amechaguliwa kuwa nani?
Kuwa president
Rais. Umeona? Sasa lakini alisimamia kile ambacho anaona ni haki. Kwa mfano masuala ya ibada, wote utafuatilia huko, walikuwa wanakalishwa sijui nyuma, wanaambiwa yani yote yale ambayo mmeshasikia kwamba maombi yao yasizuie maombi ya watakatifu wazungu. Sasa utagundua kwamba na leo hapo anasema kabisa katika kuwapeleka watoto katika shule za umma, wazazi wanawaweka katika mvuto unaoharibu maadili, mvuto unaodhuru maadili na nini na tabia. Katika mazingira kama hayo, watoto hupokea maagizo yanayowaandaa kuwa maadui wa nani?
wa Kristo.
Wanapoteza uoni wa uchaji Mungu na nini na wenyewe. Hichi hapo kitabu cha Ellen kabisa. Lakini ndio maana hawataki kuvitafsiri vitabu kwa sababu vitaamsha watu wengi. Na ukiwauliza watu kwamba je, hizi nukuu nabii alikosea kwamba zikajiandika zimekosea, hapana. Sasa naombeni tuangalie vitu fulani. Hizo nukuu zingine sijazisoma, ila tutazisoma hapo, utaziangalia. Ila video nadhani tushaziona. Ushaona wanavyocheza. Tunasoma nukuu. Shule nyingi za umma zimeingiliwa na ushawishi mbaya wa wavulana na nini na wasichana ambao ni wataalamu wa nini, na watoto wanaoruhusiwa kucheza barabarani pia wanapata mafunzo ambayo wazazi wasio na akili watajifunza wakati fulani, husababisha uzembe na uasi wa nini.
Wa dhambi.
Kitabu kile kile Counsels to Parents, Teachers and Students 200 aya ya 2 anasema hivyo nabii kuhusiana na mashule ambayo tunayapendelea leo. Haya, ngoja tuone tena. Na ndio hapo utagundua kwamba kuna shida kubwa. Haya, ona wale wanaodai kuwa Wakristo, wanaodai kuamini nini? Ukweli, na bado wanakunywa kwenye chemchem zilizochafuliwa za nini?
Ukafiri.
Ni wapi tunapata mafundisho ya ukafiri? Takuja nikuonyeshe huko huko. Mafundisho yanayokana Mungu hayupo. Sayansi inafundisha Mungu yupo. Ndio hayo unaambiwa kwamba mwanadamu ametokana na nini? Na nyani. Wote wa asili huwa hujatokana na Mungu kuumba. Sasa biology ndio inafundisha hivyo. Masuala ya uibukaji yanaeleza vitu vingi. Dunia hii sayansi inafundisha ni Mungu kaumba. Hawamjui Mungu. Wanakwambia kwamba ni kipande cha jua sijui kimeguka sijui vitu gani, mambo mengi. Kwa hiyo utakuta hata kuna system zingine ambazo Mungu kabisa kaweka, lakini wao wanakwambia ni sayansi. Ile ni sayansi. Na utaenda kuona roho ya nabii inasemeje kuhusiana na hayo. Kwa hiyo anasema kwamba na kwa kanuni na mfano kuwavuta wengine kutoka kwenye maji ya nini? Baridi ya theluji ya Lebanoni. Ni wapumbavu ingawa wanajidai wenyewe kuwa wenye nini? Iliyosema ni roho ya nabii au ni mimi wapendwa?
Ndio nabii.
Ni wapumbavu anasema, ingawa wao wanajidai kuwa wenye hekima. Na leo ndio tutaona kwamba wanaojidai kuwa wenye hekima ndio hawa ambao utaenda kuona kwamba hekima hiyo itakuwa inatoka kwa nani. Martin Luther naye aliwahi kuzungumza kitu fulani.
This is not the first time
Hiyo ni video nilipokuwa naelezea masuala ya kina Mackenzie. Tusome tu hapo, nachukua nukuu hiyo. Inatoka kitabu cha GC The Great Controversy, ukurasa wa 140 aya 5. Anasema aliandika hivi kuhusu vyuo vikuu. Huyu ni Luther. Aliandika nini? Naogopa sana kuwa vyuo vikuu vitathibitika kuwa malango makuu ya Jehanamu kama visiposhughulika kwa bidii na uangalifu mkuu kuyafasiri na kuyafundisha maandiko matakatifu na kuyatia nakshi katika nini?
Mioyo ya vijana.
Mioyo ya vijana. Ushauri wa Luther. Anasema ninashauri asiwepo mtu yeyote wa kuweka mtoto wake mahali ambapo maandiko hayapewi mamlaka makubwa ya kufanya nini? Kutawala. Na anasema kila taasisi ambayo watu hawashughuliki na neno la Mungu bila kukoma ni lazima itafanya nini?
Itapotoka.
Itapotoka. Ndio maana Luther ni mtu aliyesimama pekee kupinga mfumo wa Kikatoliki, na ndiye mtu pekee ambaye alisababisha majasusi hawa tunaowasikia walianza kipindi cha Luther. Narudia tena. Yaani Luther alianzisha kazi ambayo ilibidi utawala wa upapa ukakae kabisa. Mtu huyu, jeshi la mtu huyu mmoja ambaye alikuja kupewa rafiki yake Melanchthon, na Kristo alimpatia Melanchthon, ni roho nabii nasema kabisa, maana alitaka kuwa balance ili kazi iende vizuri. Utagundua kwamba Luther ndiyo mtu pekee ambaye alifanya upapa ukaenda kukaa, ukaleta hao watu wanaoitwa majasusi, ambao roho ya unabii nasema walikuwa ni watu makatili sana kuliko kuwahi kutokea duniani. Lakini waliofundishwa upole, ambao akifika hapa au akihudumia utafikiri ni mtu mwema, lakini kumbe amevikwa ile tabia, lakini ni mtu katili. Sasa Luther msingi wake aliwaambia watu kuhusiana na nini?
Elimu.
Aliwaambia ni bora tuandae. Somo lililopita mliosikiliza kwenye, nadhani ni somo lile ambalo nilizungumzia elimu kuhusiana na elimu na utunzaji wa Jumapili. Nilieleza Luther mpaka alisema ni heri tuanzishe msingi wetu wenyewe na mashule yetu wenyewe. Tutaenda kuiangalia. Kwa wale ambao mtanikumbusha tu, na hiyo sidhani na ndo nafunga nayo kwamba wote wale ambao watategemea hizi elimu za kidunia wanaenda kuabudu Jumapili. Sio mimi nitakayesema, tutasoma hapo. Tutaenda kuona. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba shule yoyote ambayo haiipi Biblia kipaumbele itapotoka. Angalia vyuo vyetu vya Kisabato vimeshapotoka muda. Kwa sababu gani? Biblia haijafanywa kuwa kitabu kikuu cha mafunzo. Tutaenda kuangalia kwenye Fundamentals of Christian Education. Anasema kwamba Biblia ndio ingekuwa kitabu kikuu cha mafunzo. Nitakupa hapo mambo fulani. Somo hili kimsingi linatakiwa liwe na muda, lakini tajitahidi kusqueeze ili vitu vingi nivigusie kidogo. Utagundua kwamba jana tumekaa hapa tulikuwa tunakariri mafungu. Mliona uzito wa kukariri, si ndio? Ehe. Hapo utagundua kwamba kuna kitu ambacho kilijaza akili zetu.
Kimeingia, kimeingia, kimetangulia.
Ndio utaenda kukiona kwenye haya maelimu. Yaani ile unavyoona hizi elimu za kidunia zilivyo, ndio watu wa Mungu walitakiwa washughulikie Biblia. Hebu nikuulize, wewe tokea umezaliwa ungekuwa unasoma hii Biblia kama kitabu cha mafunzo, ungekuwa wapi saizi?
Bado sana.
Akili ingekuwa hata unatembea tu unawaza Mungu kama Enoko. Yaani uzoefu wa Enoch ndio tungekuwa nao. Lakini kwa sasa hivi tumepewa vitu vingine. Hata unaweza ukatembea hapa mpaka ukaenda hata nani huko Tanzania. Usiwaze Mungu ukiwa kwenye magari. Na nyimbo wanakuwekea za kina Zuchu hao.
By the way.
Ndio unakuwa unaangalia kwamba angalieni na watesa. Na madereva utafikiri wamefundishwaje sielewi. Yaani utakuta magari yote yana miziki ile mibovu na ndio ya nani?
Na kelele ndicho kile juu huko.
Umeona? Kwa hiyo utashangaa, lakini ona wamenyamaza. Sikiliza sasa uone wapi tunaelekea wapendwa. Kwa hiyo tusipofanya mabadiliko, maana yake kuna hatari. Kuna hatari sana hapo. Ngoja tuone wanafunzi hawa. Unaona hawa wanafunzi wapo hapo, mtoto huyo anacheza, si shule gani hiyo sielewi hata. No.
Tuliambiwa wataalamu wa ndani.
Unaona? Na watoto hawa ni wataalamu, hivi vitu sijui wanafundishwaga wapi.
Muda ndio unashangaa.
Wanamrudisha, rudi, rudi tuendelee kukuona.
Yaani hakuna cha muhimu.
Ngoja tusome. Anasemaje? Katika njia pana. Aha.
Wote
Wote wanashughulikia mambo yao binafsi, mavazi yao na raha zao, wako huru kushiriki katika tafrija na vicheko, na wafikiri juu ya mwisho wa safari yao, maangamizi ya hakika ya mwisho wa njia yao. Kila siku wanasogelea maangamizi yao, lakini kama walio na kichaa wanakimbilia huko haraka zaidi.
wanakimbilia
Jambo hili lilinitisha sana. Hiyo ilikuwa ni ujumbe kwa vijana, the message to young people, kurasa wa 120 Kiswahili.
people.
Kwetu kuna kitabu kimetafsiriwa kwa Kiswahili, kwa hiyo nilichukua nani ukurasa wa Kiswahili. Kwa hiyo utagundua kwamba kama vichaa tunakimbilia kule. Alafu leo kama tukifikia nitakuonyesha. Tunawapeleka watoto huko kwa sababu kuna amri ndio inatufanya tupeleke huko kwa lazima. Na hiyo ndio nitaenda kuonyesha, ndio wengi tunaiogopa. Na pale tu tukiogopa Sunday law tunaenda kukubali, yani virahisi sana. Kwa sababu hapo ndipo upo mtego tu. Wazazi wengi tunaogopa kwa sababu wanasema nitafungwa. Maana yake ukianza kuangalia kwamba naogopa kufungwa ila kuliko kumtii nani? Mungu. Swali, nitaenda kusimama mbele ya safari ambako ndo kuna kuja. Jana tuliona kwamba mateso yalivyoandaa, walivyojiandaa na vifaa vya kisasa tumeangalia jana, utagundua kwamba nobody who can stand. Kama hii tu ambayo ni ya majaribio, unaweza ukasimamia yani hata haki kwamba hapana, mi dini yangu haiamini. Maana kimsingi hata kama ni mtu wa mfumo, yani mtu wa mfumo tu akisimama kabisa, yani kimsingi haya twende tu na huo huo mfumo, si ndio? Yani usimame kabisa umwambie msingi wa Waadventista wa Sabato, msingi namba 18, unaamini kitu kinaitwa nini? Karama ya unabii. Haya, karama ya unabii twende, ilidhihirika kwa nani? Huduma ya Ellen G. White. Hivi vitabu tunavyosoma vya nani? Vya Ellen G. White. Haya, vinaeleza nini? Vinaeleza kwamba 1, 2, 3. Sasa kwa mujibu wa imani yangu ninaamini hivyo. Swali lingine wamuuliza, je, mnapoweka vitu siku ya Sabato, tunaposimamia kwamba Wasabato hatuendi kufanya, tunaenda kwenye ibada, huwa tunasimamia kwa msingi gani? Si ule ule. Sasa hata haya maswala msingi ni ule ule kwamba imani ya Waadventista wa Sabato haiamini kuhusiana na hiki. Lolote watakaloamua wenyewe basi, ila mimi imani yangu ndio hii, ndio inafundisha hivyo. Haya, hebu ngoja tuone hapa tena na hawa. Ngoja tuone hapa. Waone hapa wanachokifanya.
Wanangu, twendeni bichi tukaenjoy leo.
Ngoja. Hao ni wanafunzi hao, umeona?
Wema nasema twendeni bichi tukaenjoy leo.
Hao ni wanafunzi hao. Umeona wanafunzi hao wanachokicheka?
Wema tukaenjoy wote bichi tukaenjoy.
Alafu mbele utaona na wazazi wanaenda kutoa zawadi pale.
Unamwita kulia sikia mwenzangu kafanya safari ya bichi, hivi sijasahau kitu, ngoja nichukue gari nikifika nitoe kitu.
Umeona? Ngoja tuiache hiyo.
Kwenye safari ya bichi beba.
Ndio maana hata masherehe yale ya ovyo ovyo wa Adventista tukialikwa huwa hatutakiwi kwenda kule. Ukisoma hapo anasema kama kweli huyu mtu wa Kristo utakuwa na nafasi kumshuhudia, utaalikwa kuhudhuria mahali penye sherehe, nawe utakuwa na nafasi ya kumshuhudia Bwana wako. Kama u mwaminifu wa Kristo, basi hutajaribu kutoa udhuru kwa kukosa kufika, bali utasema wazi tena kwa makini kwamba u mtoto wa nani? Wa Mungu, na kanuni zinazoyaongoza maisha yako haziruhusu uwepo, ingawa kwa safari moja, mahali ambapo huwezi kumwalika Bwana wako kuwapo. Huko tunakoenda unaweza leo ukamwalika Yesu, Yesu twende.
Leo tuko hapa.
Twende kule, huko kwenye graduation, huko kwenye elimu inayomkataa yeye.
Hata kwenye mazishi,
Hamna.
hata kwenye harusi, hata harusi.
Mazishi. Hata harusi by the way.
Alafu nitakuja pia kama nisiposahau, nitawaonyesha kwamba kuna watu wanatumia kakigezo ka Waldenses. Maana Waldenses pale kuna mahali walienda wapi? Walienda kule kwenye mashule, sawa? Ambapo kumbe ni wachache waliochukuliwa walikuwa wanaenda kupeleka Injili. Yaani ile ndio ilikuwa theme. Lakini shule zao na kila kitu zilikuwa wapi? Milimani. Mwaldenses hayupo hata mmoja ambaye mzazi wake eti alimwacha akachukua elimu ya kidunia kule. Tena walienda wakailima ardhi ambayo ilikuwa haitoi hata mazao, ambako watu hawakimbilii. Na huko ndo watu wa Mungu wapendwa, picha ninayoiona ndo watakuwa kwenye mazingira ya hivyo. Sio yale mazingira wewe unayoyapenda mbona watu wa dunia wanayapenda, kwamba anatafuta sehemu nzuri maji yanatiririka kabisa na nini. No, hizo sehemu zote wameshazichukua wao.
Ndio wameweka sijui hifadhi na mambo mengi, watakwambia tutupisheni hapa, pisheni hapa, sio makazi. Watu wa Mungu watakuwa maeneo ambayo kimsingi ni Mungu tu atawawezesha kule kuishi. Hilo tutalielewa baadaye, kwa sababu tumeshapita sasa hivi kwenye maeneo mengi, ndio shida huko zinazoleta changamoto hizo. Unakuta unaambiwa tu masuala hayo. Ngoja tuone hapa tena. Sawa wapendwa, ndo hizo nukuu hapa nisije nikaziacha. Anasema wazazi wanamiminika kuelekea mijini pamoja na familia zao kwa sababu wanadhani kuwa huko ni jambo rahisi kupata maisha kuliko wapi?
Vijijini.
Vijijini. Watoto wakiwa hawana lolote la kufanya wakati ule wasiokuwa shuleni hujipatia elimu ya wapi?
Ya mtaani.
Ya mtaani. Na anasema hujipatia tabia za uovu na ufujaji wa mali kutoka kwa marafiki waovu. Testimony hiyo gombo la 5 ukurasa wa 232. Anasema msiwapeleke watoto wenu kwenye nini?
Shule zilizoko mijini.
Shule zilizoko mjini.
Ambamo kila namna ya jaribu linawasubiri kuwavuta na kuwaharibu kimaadili na kuwapotosha, na kazi ya kujenga tabia itakuwa ngumu mara ngapi?
10 kwa wazazi na watoto.
Mara 10 kwa wazazi na kwa watoto. 10 times better. Umepata akili gani hapo? Kwa Danieli. Danieli alipomtegemea Mungu, alipotegemea maelekezo ya Mungu, akili zao zilifanya kuwa 10 times. Maana yake ni kinyume chake. Utagundua leo maana yake tunakataa elimu ya Mungu, tunataka ya kibinadamu. Kwa hiyo tutaenda kupata ugumu ule ule. Na sasa wengi wanakuambia wewe ungejuaje kusoma? Na mimi msingi wangu wapendwa nasimamia pale pale. Luther alifundishwa na ukasisi huko Wakatoliki mpaka akawa kasisi. Lakini kwenye kwenda kujenga msingi alitumia ile ile elimu aliyofundishwa kule, si ndio? Na ndio akaanza kujenga msingi mpya, ila uwezi ukaujenga huko huko juu ya msingi mbovu. Lazima ubomoe uanzishe upya. Kwa wewe ndio utaanza sasa, niwafundisheje watoto wangu kusoma ili hali ushajua kusoma, kwa sababu msingi uliojengwa ulikuwa mbovu. Kitendo tu cha kusoma hakikusababisha nibebe na mengine ambayo hayahusiani. Nitaenda kuonyesha zingine, naweza tu nikakariri. Pambano kwa inasema kwamba tunaweza kuichanganya sumu kidogo kwenye nini?
Kwenye chakula
Kwenye chakula, lakini hiyo hiyo sumu hata ikiwa ndogo ni sumu, inaharibu.
ni sumu bado.
We mfano maji hapo ukiwekewa pipa zima ukaona katoto kanadondoshia ile sumu kabisa kali hata tone moja, unaweza kuyanywa yale maji?
Hapana.
No, lakini leo kuna sumu zimewekwa mle na tunajua kabisa ni mafundisho mabovu, lakini anasema mwanangu kasome tu. Mtoto akija kwambia, lakini baba, mbona naambiwa mwanadamu wa kwanza itokana na nyani, wewe chukua hivyo hivyo tu mwanangu we. Yaani
Ni masomo.
lakini kimsingi unaharibiwa.
Upitie mtihani.
Sikiliza, anasema hivi, nabii anaendelea kueleza hapo vitu vya msingi sana vitatusaidia katika kujiandaa. Hapo kuna masuala ya miji, nitamalizia malizia tu na miji hapo. Hapana, ngoja nitafute hapa moja hapa tuangalie. Muda unasonga wapendwa, tunatakiwa tujiandae kweli kweli. Ngoja tuangalie sasa vitu ambavyo nabii amevielekeza kwa namna ya kipekee, tumalizie malizie ili uone kwamba wapi tunaelekea na wapi tulipo. Wengi wanadanganywa na hawa watu ambao ni viongozi ambao wamesoma shule za kidunia na wanafikiri kwamba kumjua Mungu ni mpaka huo umepitia huko kwenye elimu hizo.
Soma.
Na wanakwambia huwezi kumjua Mungu kabisa kama hujapitia huko, lakini historia inaonyesha watu walipeleka injili ambao walikuwa ni wavuvi akina Petro, lakini tunasoma habari zao kana kwamba walikuwa na elimu, lakini kumbe hawakuwa na elimu hiyo. Ndio maana ukisoma Matendo 4:13 inasemaje?
Unschooled men learn.
Si ndio? Lakini waliwatambua walikuwa na nani?
Na Yesu.
Kwa kitakachotufanya tuwe waelewa ni Kristo, sio taasisi za kidunia hizo. Ngoja tukaone nini ambacho kinaendelea. Baba tusaidie ifunguke. Yeah, amen.
Amen.
No. Haya, anasema nini hapo? Kitabu hicho ni cha Review and Herald, si ndio? Anasema hivi, waumini wa ukweli kwa wakati huu.
Sisi ni waumini wa kweli kwa wakati huu?
Ndio tunajidai, yes.
Haya, kama tunajidai hivyo tusikilize haya maelekezo. Waumini wa ukweli wa wakati huu wajiepushe na waandishi wanaofundisha nini? Ukafiri. Naweza nikaishia hii haya, ila nina nukuu nyingi za Fundamentals of Christian Education ambazo zinasema vitabu vyote vya makafiri tuepukane navyo. Ndio hii
Ukafiri kwa Kiingereza naweza sema ni paganism.
No, wanatumia neno infidel au infidel authors.
All right.
Sawa. Anasema waumini wa ukweli kwa wakati huu wajiepushe na waandishi wanaofundisha ukafiri. Usiruhusu kazi za wenye kutilia shaka zionekane kwenye rafu za maktaba yako. Yaani umeweka pale vitabu alafu kuna mavitabu haya yanayokana Mungu yapo pale. Labda kama ni vile vitabu unawafundishia watu, si ndio? Kuonyesha oneni hii na lakini sio wewe ndio unakuwa unajiingizia zile elimu. Hapana. Anasema ambapo watoto wako wanaweza kuzifikia, hata tu watoto wasizifikie. Alafu leo unamkuta mtu yeye ndo amerundika mavitabu hayo, ndo elimu ya watoto wao. Kila siku mtoto anaamshwa asubuhi kukalili madude yale, anajaza ubongo, kesho hatokalili mafungu. Anasema hivi, niliwaambia siku moja kwamba angalia mtoto akiwa mdogo, niliwaambia kwamba angalia mtoto mdogo huwa anakalili sana mafungu, ndio? Naona mkalilisha umempeleka si wapi anakalili, lakini anza kuona anavyokuwa, unavyompandisha madaraja, anasahau mafungu yote. Sio mtoto, we mwenyewe ulipokuwa mdogo ulikalili mafungu mangapi?
Mengi.
Lakini saa hizi unayakumbuka, si ndio? Kama jana, yani unahangaika hata na fungu moja au mawili, unashangaa uko la pili, ila la kwanza lishafanya nini? Unaanza hata linaanzeje? Ndio unakumbuka tu kwamba linaanza, unaanza kuweka maneno yako.
Yako.
Maana yake kumbe shetani akikurushia tu wazo lake pale, unaweza ukaenda nalo lile. Na ndio maana lazima tujue sasa kwamba msingi wa kweli ni upi. Anasema waache wale ambao wameonja neno la jema la Mungu na nguvu za ulimwengu ujao, wasichukulie tena kuwa ni sifa muhimu ya elimu bora kuwa na ujuzi wa maandishi ya wale wanaokataa uwepo wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Na anasema na kumwaga dharau. Ndio sasa hivi hao wanamwaga dharau, wanakuambia oh, umesoma kitu gani?
What are you saying?
Ukitaka ujue ile sio elimu, apoteze vyeti alivyonavyo, ndio utaelewa nini. Hawezi tena kuishi. Wewe mtu yeyote mwenye elimu apoteze tu cheti alichonacho, uone kama ataenda kuishi maisha ambayo anamcheka yule ambaye ana ujuzi, anafanyia ujuzi kile kilichomo wapi? Akilini. Wengi unakuta akiachishwa hivyo inakuwa ni mtihani tena, mtihani mzito sana. Anasema juu ya neno lake takatifu usiwape, hapo hakukuwa na kituo sawa, na kumwaga dharau juu ya neno lake takatifu. Usiwape nafasi mawakala wa shetani, kwani hakuna kitu cha kuthibitisha matendo yao. Kitu safi hakiwezi kutoka katika nini? Najisi. Ndio tuliangalia jana, huwezi ukachuma tini kwenye mibaruti, Yesu alisema. Huwezi ukachuma embe kutoka kwenye
Kwenye hata mapera.
sawa pendwa.
Pera.
Mungu ndo amesema hivyo. Inaonekana vizuri
Japo imefifia fifia.
kwa sababu maandishi yalikuwa ni mengi
Imekafinyilia.
ya, lakini hiyo nitaisoma baadaye, ngoja nitafute kwanza zingine, tutaenda kuangalia hiyo. Anasema hivi, hii hapa sa Fundamentals of Christian
Education.
Anasema nina mambo ambayo ningependa kuyawasilisha mbele yenu kuhusu nini wapendwa?
Elimu.
Walimu katika shule zetu wana heshima kubwa kwa waandishi na vitabu ambavyo vinapatikana katika taasisi zetu nyingi za elimu. Aliliona hili Ellen hata muda huu. Anasema mbingu zote zimekuwa zikitazama nini wapendwa? Amka kama unalala. Zikitazama nini? Taasisi zetu za elimu na kuuliza makapi ni nini kwa nini? Kwa ngano. Anasema Bwana ametupa maagizo ya thamani zaidi katika neno lake, akitufundisha ni wahusika gani tunapaswa kuunda katika maisha haya ili kututayarisha kwa maisha yajayo. Wahusika kwa Kiingereza ni nini?
Character traits.
Characters, si ndio?
Characters, yes.
Wale na tumesoma sehemu ya vitabu wahusika ni akina nani wanawekwa mle?
Unaangalia ndo haya matamthilia tunaona hayapishana zile movie tunazoziangalia. Ndo maana ya tamthilia inawekwa kwenye vitabu, inawekwa kwenye nini? Na sasa hivi wameendelea wanakuwekea kabisa movie unaangalia. Na wakaona tuwaletee na season, zile season tamthilia ndo hayo hayo. Na ya wazungu yanakuja mengi, unaambiwa usikilize, usome maisha ya mapenzi, watoto wanaangalia, wamekaa wanaangalia uchi, watu wako uchi, mtoto anaangalia watu wanabusiana, hajui hiki ni nini, anaangalia tu. Anasema nini? Anasema tumeishia wapi? Tusome hapo. Imekuwa desturi. Imekuwa desturi ya kuinua nini? Vitabu na waandishi wasiotoa msingi ufaao wa elimu ya nini? Ya kweli. Na anasema je, ni kutoka chanzo gani ambacho waandishi hawa, amen, waandishi hawa walipata hekima yao? Hebu jiulize, wale wamepata hekima gani? Tunasoma mavitabu, kwa mfano ukifika chuo kule, waliopita chuo, kuna watu kama akina Sigmund Freud ambao ni Jesus trained.
Yes.
Jesuits trained. Wanakuambia kwamba mtoto ikifikia mahali fulani anakuwa na tabia mbaya mbaya, muachie tu, atapenda vibinti vibinti, muachie tu, ndio hilo rika lake na nini, umeona? Na wazazi anakuambia oh, yuko kwenye furushi, muache tu. Kwa maana Yesu hakupitia hicho kipindi, alikuwa na hicho kitu. Utagundua kwamba ni mafundisho ya uongo yamewekwa. Ndio na akina Charles Darwin, Jesuit trained, ambao waliingizwa kwenda kubadilisha kabisa ukweli wa Biblia na kukaa na uwepo wa nani? Wa Mungu. Lakini hao ndio tunaenda kunywa kutoka kwao. Sikiliza, anasema je, ni kutoka chanzo gani ambacho waandishi hao walipata hekima yao ambayo sehemu yake kubwa haistahili heshima yetu, hata kama waandishi wanachukuliwa kuwa watu wenye hekima? Je, wamechukua masomo yao kutoka kwa mwalimu mkuu zaidi ambaye ulimwengu umewahi kumjua? Ni nani huyo?
Yesu mwenyewe.
Ikiwa sivyo, wameamua kwa nini? Kwa makosa. Hata General Conference yao lazima waulizwe kwamba nyie vitabu hivi mmevitoa wapi? Ikiwa sivyo, mmeamua kwa nini? Kwa makosa. Wale wanaojitayarisha kwa ajili ya makao ya kimbingu wanapaswa kupendekezewa kuifanya nini wapendwa?
Biblia.
Biblia kuwa kitabu chao kikuu cha nini?
Jama
Nenda kwenye shule zetu, kama utakuta Biblia ndio kitabu kikuu cha mafunzo. Kwanza ratiba kuanzia saa 1 mpaka saa 12 ni vitabu vya kidunia. Prepo, anzia tena na prepo kuanzia saa 1, maana 12 kamili wanapewa chakula moja, prepo mpaka saa 4. Wanamshwa saa 10, wanamshwa saa 9, saa 10 uwe darasani. Kwa amelala masaa mangapi? Matano. Maana kutoka saa 4 huwezi ukate saa 4 tu unatoka darasani unafika kitandani. Wanafunzi yani mkiwa wa bodi huko na nini, ile kutoka saa 4 pale mnaenda taratibu darasani mnaongeongea, mwisho imefika saa ngapi? Saa 5. Kwa hiyo unalala saa 5.
Alafu mnaamuka saa 9.
Umeona? Lakini muamshe hivyo asome Biblia, hapo ndio utaona shida inapokuwa.
Utajua hujui.
Anasema wakati hauko mbali sana ambapo kama wanafunzi wa kwanza tutalazimika kutafuta kimbilio katika nini? Sehemu zisizo na watu na zizizi, Nilirudia mara mbili hapo. Kama vile kuzingirwa kwa Yerusalemu, as the siege of Jerusalem by the Roman what? Armies was the signal for
The flight.
Ngoja tusome hapo. Anasema hii ndio nukuu ambayo nilikuwa nataka nimkumbushe aliyeniuliza channel yako nilitoa wapi. Nilitoa kwenye hii nukuu, Bwana alinijalia. Kwamba anasema kama vile kuzingirwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi kulikuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo wa Yudea. As the siege of Jerusalem by the Roman armies was the signal for flight by the Judean Christian. Anasema vivyo hivyo kunyakua mamlaka kwa upande wa taifa letu, yani Marekani, katika amri ya kutekeleza sabato ya upapa kutakuwa onyo kwetu. Na sasa hivi tumeshaona huo mchakato, maana Kiingereza anasema the assumption, ambayo assumption imeanza tokea lini?
No power.
Kimsingi tokea mwaka 1888, ambapo tunajua kwamba Sunday law kidogo ifanye nini? Izaliwe, itokee, si ndio?
Lakini eti hapo pote tunasema we are waiting Sunday law to move from the cities. No. Hapana. Tunatakiwa tuwe tayari, tulikwisha kufanya nini? Kutoka, kuandaa watoto wetu wawe countryside. But we are preaching the cities from the outpost. Sawa hilo. Kwa hivi tunaviweka kuwa vituo tu ambapo tutakuwa tunafika, tunalala, tunakaa hata mwezi mmoja, tunafanya injili, tunafanya injili, tunarudi wapi?
Mjini.
Sehemu zilizotulia tunaenda kuona hapo solitary places. Anasema hivi, wakati huo utakuwa wakati wa kuondoka katika miji mikubwa tukiwa tayari kuiacha ile midogo, kwenda kwa nyumba za wastaafu katika maeneo yaliyojitenga miongoni mwa milima. Kwa hiyo watu hapo wanafikiri kwamba ndio muda wa kukimbia au kutoka, lakini utakuja ugundue, haya, ukikimbia huku utarudi mjini au huta. Maana kuna kipindi kimsingi hatutarudi mjini. Yaani maana yake tutakuwa huko, si ndio tunatafutwa, sio tunaenda kuwatafuta. Yaani kimsingi kwenda mapangoni kule ni muda kabisa tumeshamaliza, si ndio tunatafutwa sasa. Sijui tunaelewana? Sheria ya kifo imepitishwa. Wako wapi? Tumesikia wako pango fulani. Tumeondoka na watu fulani ambao pia hawakuwa waaminifu, ambao watakata tamaa. Ndio maana kwenye ile nukuu ya 608 ya pili, The Great Controversy, nilikwambia kwamba imeandikwa nini? Wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji imani ambayo imezoea nini? Uchovu, kuchelewa na njaa, imani ambayo haitazimia wakati wa kujaribiwa vikali. Kipindi cha majaribio kinatolewa kwa wote ili kuweza kujiandaa au waweze kujiandaa kwa ajili ya wakati huo. Yakobo alishinda kwa sababu alifanya nini? Alivumilia na kudhamiria, si ndio? Juhudi yake kwenye maombi ndio wapendwa tunatakiwa tuiangalie. Lakini ukienda juu pale ukiruka hiyo aya anasema wale wote ambao wanapuuzia nini? Ambao watakaopuuzia hicho kitu. Yaani kwa mfano wale ambao wanapuuzia, tuliangalia kujikana nafsi, kuumia na kuteseka vibaya mbele za Mungu, kung'ang'ania mbaraka wake, hawatafanya nini? Hawataupata. Kwa hiyo huu ndio muda sasa hivi kuna watu tutasonga nao. Roho Nabii nasema tukifika sehemu fulani wale watu watachoka kwa sababu hawakuifanya kuwa mazoea au hawakuifanyia mazoea imani hiyo. Mwisho wa siku watakata tamaa, sema aise, safari imekuwa ngumu. Watatoka, wanarudi. Ndio watakwenda kusema wako kwenye mapango fulani. Kwa hiyo wanakuja tena kwamba kuangalia kule watu wa Mungu, lakini malaika wa Mungu, Roho Nabii anasema watafanya nini? Watawahamisha watu wa Mungu.
Watatulisha.
Yaani watawahamisha, lakini pia wakiwa wanawalisha. Kwa hiyo we have 72 no nini? Matukio ya siku za mwisho 72 aya ya pili. We have nothing to fear for the what?
Except
For the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and his preaching.
we the way has led us in the
In our past what? History. Are we together? Wapendwa, tutamsahau Mungu tu ikiwa tutasahau kule alikotutoa. Kwa hiyo ni muda wa kujiandaa. Ndio maana siku tatu za kwanza na ukumbusha tulianza na how to prepare for these things. Sawa wapendwa? Wakati umefika ambapo kadiri Mungu anavyoifungua njia, familia hazina budi kutoka wapi wapendwa? Ndio hapo mmoja aliuliza kwamba sasa mwingine hana kipato mama. Wakati umefika ambapo kadiri Mungu anavyoifungua njia, familia hazina budi kutoka wapi? Mijini, watoto wapelekwe kule shamba wapi? Vijijini. Wazazi na wajipatie mahali panapofaa kulingana na nini? Na fedha. Kulingana na fedha walizonazo, sio kwamba mpaka upate eka 25. No. Hata kama utapata kipande cha ardhi, just go. Lakini kuna marafiki wako, omba hata kipande utapewa.
Na malaika atatulisha tu.
Anasema zitakavyoruhusu, ingawa nyumba ile iliyojengwa inaweza kuwa ndogo, hata hivyo pangekuwapo na shamba linaloweza kufanya nini? Kulimwa kuambatana na nini? Nayo. Sawa? Kwa hiyo Mungu atatoa tu nafasi. Hiyo ndio nikupa ile The Great Controversy. Sijaandika hapo ni Great Controversy 587 aya ya kwanza. Anasema tunaweza kuficha sumu, kuichanganya na chakula kizuri Cha afya, lakini hatuwezi kubadili asili ya sumu hiyo. Anasema kinyume chake inatoa matokeo ya hatari zaidi, kwa kuwa itachukuliwa kwa upendo zaidi bila kujua. Ndio kilichowekwa kwenye elimu, si hatujui. Kwa hiyo tutachukua kwa upendo bila kujua, kumbe kuna hatari inaenda kuharibu. Kuna mahesabu yanaharibu, yaani kuna mahesabu unaambiwa tunavyoyasoma mle yanavyozidi kukaa humu yana take the place, the space, yana fill the space. Kwa hautaweza kuja kuingiza hicho kitu. Wazazi wanapaswa kuwa walimu pekee wa watoto wao hadi wafikishe miaka mingapi? 8 au 10. Kule unaambiwa mpeleke mtoto wako na miaka mingapi?
Miwili mitatu.
2, 3, 5. Mwisho sheria hapo unafungwa. Bora tufungwe wapendwa, tukateseka na Kristo. Hii ndio kauli tutaenda kuiona ya Musa. Mungu anisaidie nifike pale kwamba Musa aliamua ni bora akateseke. Tutaangalia. Wazazi wanapaswa kuwa walimu pekee wa watoto wao hadi wafikishe umri wa miaka mingapi? 8 au 10, kadiri akili zao zinavyoweza kuelewa. Wazazi wanapaswa kufungua mbele yao nini wapendwa? Kitabu cha Mungu cha asili. Huku je, utafungua kitabu gani mpendwa? Magorofa hayaleti picha ya Mungu, yanaleta picha ya mwanadamu. Kwamba wanaitwa nani wale wajenzi? Makandarasi sijui na nini? Na nani?
Architects, engineers
Engineer hapa alikuwa mzuri, engineer hapa alikuwa mzuri. Hapati ile picha ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Ni mahali palipotulia tu ndipo tunaweza kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu ikizungumza na sisi. Na ndio maana nabii anasema ijapokuwa dhambi imeharibu, lakini bado kupitia kuangalia asili, kupitia kuangalia nature, tunaanza kupata taswira ya nani? Ya Mungu. Na ndivyo uelewa wetu unakuwa unafanya nini? Sijui tunaelewana wapendwa. Na ndio maana Yesu alipenda sana, tutaangalia kama tutapata nafasi. Yesu alipenda kutembelea mazingira yaliyotulia ili azungumze na nani? Na baba yake vizuri. Sawa wapendwa? Yeah, we have to know that. Viongozi wa kanisa na serikali watafanya nini? Wataungana kuhonga, kushawishi au kulazimisha watu wa makundi yote kuheshimu nini?
Jumapili.
Na hawa ndio wataungana wote, watakuwa wanakuambia education ni haki ya mtoto. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na serikali. Ndio viongozi wanasema hivyo.
Fundamental right.
Wanasema sisi hatuna uadui na serikali. Na kweli hawana uadui, usiwalaumu. Hawana uadui maana they have joined together. Wawili hamwezi kutembea pamoja isipokuwa mmefanya nini?
Bila kuelewana mmepatana.
They have agreed in one, ili kuvunja maelekezo ya Mungu. Sasa tuangalie mahali pengine hapo. Anasemeje? Hivyo ndivyo ujumbe wa malaika watatu, Great Controversy 606. Hivyo ndivyo ujumbe wa malaika watatu utakavyotangazwa kadiri watu wakati utakapofikia wa kutoa kwa nguvu kubwa mno. Bwana atatenda kazi kupitia watumishi wake nini? Wanyenyekevu, akiongoza akili za wale ambao wamejitoa wakfu wenyewe kwa ajili ya nini?
Akiongoza
Ya kazi yake. Watenda kazi watafanywa wafae kwa upako wa nani? Wa Roho wake, na wala sio kwa kufunzwa katika maandishi na nini?
tafsiri za
Tafsiri za taasisi. Hapo sasa ndo watu wa Mungu wanaoendelea, wanaoenda kuandaliwa. The 11th hour workers will not be trained there by the Jesuits in those what?
hours. Yes. Yes. Those seminaries.
Schools, those seminaries, ambapo unakuta kwamba chuo tu kina jasusi. Ndio niliwaambia watu, mwana IT unakuta ni jasusi. Yule niliwaambia kwenye chuo chetu kule cha Wasabato. Yaani mwana IT tu ni Mkatoliki, unategemea nini? Haya, ile video ambayo nilionyesha au nilisema yule Mkatoliki huko wapi sijui wala wapi huko, sijui huko nje. Loma Linda. Anasema kabisa mimi nilipoenda pale watu wakajua
Akaniuliza,
wewe umehamia Sabato, umeacha nini? Ambia hapana.
mimi bado ni mwimbaji.
Mimi najua nafanya
Mimi tunafanya kazi pamoja, hao ni ndugu zetu. Ndugu zetu kwa namna gani? Sio kwamba tunawachukia, lakini sio ndugu zetu kwa kucompromise mafundisho. Anasemaje? Watu walio na imani na wenye maombi watashurutishwa kusonga wapi wapendwa? Watashurutishwa kusonga mbele kwa juhudi takatifu, wakitangaza maneno ambayo Mungu anawapatia. Dhambi za Babeli zitafanya nini?
zitakuwa wazi.
Sasa hivi hawezi wakafunua dhambi za Babeli kwa sababu wamecompromise na Babeli. Ndio maana nenda kwenye huku kwenu huwa kuna TMI.
Sema means what?
Hizo wanaziita total membership environment. Hapo wanaandaa ile mikutano, wana net event. Ehe, hauwezi kukuta wachungaji kwenye net event wanahubiri about Babylon. Sijui hawahubiri.
Wanafundisha relationship ya
Ehe,
Nothing Babylon.
ni wanyenyekevu tu ndo watahubiri hiki kitu. Ndio maana anasema dhambi za Babeli zitafunuliwa wazi, matokeo ya kutisha ya kulazimisha kushika desturi na mapokeo ya kanisa kwa kutumia serikali, uingiliaji wa mizimu, ueneaji wa mamlaka ya upapa kwa siri, yote yatafanya nini?
Yatafunuliwa.
Yatafunuliwa. Kutokana na maonyo haya makuu na ya muhimu sana, watu wataamshwa, watu maelfu kwa maelfu ambao kama hawajawahi kusikia haya watasikiliza. Naomba unichomekee betri pale, nichomekee tu betri pale. Kuna waya upo pale pale, kuna kadude kadogo kanachomeka, ila ingize vizuri, angalia hizo connection zake, afu unaingiza tu vizuri, itawaka nyekundu. Naomba tuone hapa tumalizie wapendwa, maana natamani sana kwa sababu we don't know if we have another time. Angalia sasa majasusi walioanzisha hii elimu, kuna kitu hapo. Hii nilitoa kwenye kitabu kinaitwa The New World Order. Angalia agenda yao sasa. Hapo hizo nembo hata ukiachana nazo nishaelezea kuhusiana na nembo ya Waadventista wa Sabato ilivyobadilishwa kama unavyoiona pale, jicho la shetani lile katikati pale. Lakini ukianza kuangalia ile pembe tatu, unaona huo muundo wa pembe tatu ni muundo wa Illuminati, hizo signs za Illuminati hizo pembe tatu, maana yake utawala wake unaanzia top to yes, msonge, wanaita utawala wa msonge, yani pop ndo anakuwa juu afu chini wale, kama alivyo Ted Wilson juu afu chini.
Juu bottom.
Ted Wilson kwa anaongozwa kama ile video nilowawekea. Oh, nini hiki?
Is running out.
Nilisahau, I forgot. Praise God.
Amen.
Kuonyesha ile nyekundu. Yes. Umeona? Kwa utagundua kwamba hizo ni sign zote za Illuminati, na Illuminati mnawajua kutokea kwenye kina Adam Weishaupt. Mnajua nini walichokifanya. Leo hatuzungumzii majasusi, ila utaangalia huyu hapo ndo Adam Weishaupt ambaye ndio profounder wa hiyo kitu ya Illuminati. Sawa? Lakini kuna hiyo sentensi imeandikwa hivi kwenye hiyo page ya 10 na 111 na 109. Alafu wameandika kwenye kile kitabu utakitafuta, imeandikwa kabisa Attack on Education. Kwa ndio hiyo nimeitoa. Anasema we must win the common people in every what?
Kona.
Sikia agenda zao. This will be obtained chiefly by the means of the what is? Schools. Umeona agenda yao?
We must.
We must acquire the direction of education of church management, of the professional chair and of the what?
Pulpit.
Pulpit wata control. Ndio maana nabii alionyeshwa kwamba watasimama watu na tochi ya nini? Ya unabii wa uongo, the torch of false prophet. Prophecy watasimama nayo kwenye mimbari. Sikiliza. Hii hapa anasema they, yani the Illuminati, contrived to place their members as what, wapendwa? Tutors. Tutors ni akina nani?
Ni sisi walimu.
Sisi walimu.
Hey. Tutors to the youth of distinction, proof hiyo of conspiracy hiyo. Lazima tuwashinde watu wa kawaida katika kila kona. Nimetafsiri kwa Kiswahili. Hii itapatikana hasa kwa njia ya shule. Lazima tupate mwelekeo wa elimu ya usimamizi wa kanisa wa kiti cha uprofesa na mimbari. Wao yani Illuminati walipanga kuweka washiriki wao kama wakufunzi kwa vijana wa kutofautisha, waliweka wakufunzi. Leo kwenye mashule yetu wakufunzi ni majasusi. Majasusi ndo wapo kwenye vyuo, ndo wana train wachungaji.
Ndio wachungaji tena.
Na ni wachungaji tena. Sasa wewe ujiulize unachungwa na jasusi, unategemea atakuhubiri about the third angel's message?
Kama
Hamna, utahubiriwa. Atakwambia elimu hizi ni mbovu za kijasusi. Leo niombeni jamani, nikamishe hata kitu, maana kesho hatujui kama tunaweza kupata nafasi, si ndio? Kama nikipata nafasi nitakuonyesha kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Bob Marley
wa.
na Lucky Dube.
Tumewasikia.
Mmewasikia? Ngoja tu nigusie hapo, nigusie tu, sitaonyesha, ila kwenye masomo nimeonyesha nyuma, kwa hiyo utaangalia kwa muda wako.
Bob no, Lucky Dube kuna wimbo mmoja ameimba I am a prisoner. Wangapi tushasikia? I am a prisoner. Unajua kumbe watu wanacheza ile miziki ila wasikizagi wanachokiimba.
Hawaelewi.
Ehe, simaanishi mwende mkasikize, sawa? Katafute lyrics zile, si ndio? Maana miziki yao kimsingi ni mibovu, tushaachana nayo, tushatolewa huko, si ndio? Lakini nataka upate picha. Kuna vitu walikuwa wanavijua. Hawa watu si ni wametokea kwa hawa Marastafarians, si ndio? Hawalagi nyama.
Warege. Rastafarians wanajiita.
Ehe, sasa sikiliza. Kwenye ule hawatumii nyama hao. Yaani wewe ukitaka
Hata
Umeona? Kwa kiasi fulani nyama kama unakula unaharibiwa akili. Kwaona wao kuacha nyama kidogo kuna kaakili wameachiwa kaakili fulani.
Wameongeza.
Sikiliza sasa.
Wataalamu wa dhambi.
Ehe, utagundua kwamba kwenye ule wimbo ukiufata kwenye lyrics zake zile amezungumza mambo mengi. Naomba niyapate tu hapa haraka haraka, maana ninaweza nikasema kwa maneno yangu ukawa hujanielewa. Kwenye ule wimbo wake ukianza kuuchunguza vizuri utagundua kwamba kuna statement alizisema, na ndio utakuja kuona hapo kwamba kwa nini hawa majasusi wamepanga kuwateka watu kupitia elimu, na yale maswala akina Bob Marley waliyajua vizuri, na ndio wakaanza kuyaimba na kuwaonyesha watu, jamani, hapa tumetekwa, haya ni magereza. Sitasema mimi ni magereza, ngoja tuwasikilize wao wenyewe. Sasa wimbo wake ule unaoitwa nini? I am a prisoner wa Lucky Dube. Beti la kwanza kabisa anaanza hivi. Kwanza anaanza hapo kwenye prisoner lyrics. Haya, anaanza hivi. Somebody told me about it when I was still a little boy. He said to me, crime does not pay. He said to me, education is the key. Yeah, anasema, sikiliza. As a little boy, I thought I knew what I was doing. Yeah, man. Sikiliza. But today, here I am in jail. Yeah, kuna mtu alimfuata, nitakuja nitafsiri. Yeah, anasema hivi. Ndo anaingia chorus ile, I'm a prisoner mara tatu. I looked all around me but to see nothing. Sikiliza. But four grey walls staring at me. Anageuka huku na huku, lakini yani pande zote anaona nini? Kuta za kijivu zinamzunguka. Utaona ni kitu gani? Sikiliza, na utajua kuta za kijivu zinajengewa mavitu gani. Anasema the policeman said to me, son, they won't build no schools anymore. All they won't build will be prison. Umeona? Anasema hawatajenga shule, watajenga magereza. Sikiliza. Anasema I am a prisoner. Arudia hapo na nani anasema, dear Lord, I asked the policeman and said, how much I pay for my freedom? Kauliza nilipe kiasi gani kwa ajili ya uhuru wangu sasa. Sikiliza, lakini akamjibu tukamwambia, they won't build no schools anymore. They won't build no hospitals. Akarudia mara mbili. All they build, they will build will be prisons. Kiswahili, wimbo wa Lucky Dube. Wimbo wa Lucky Dube anasema hivi: mtu fulani aliniambia kuhusu hilo nilipokuwa bado mvulana mdogo, akaniambia uhalifu haulipi, akaniambia elimu ndiyo funguo. Ndiyo, nikiwa mvulana mdogo nilifikiri nilijua nilichokuwa nikikifanya, ndiyo, lakini leo hapa niko jela. Umeona? Anasema beti la pili, nilitazama pande zote lakini bila kuona chochote, lakini kuta nne za kijivu zilinitazama. What are those?
Hoteli.
Mashule hayo. Yaani elimu zile ambazo tunazozipata zimewafungia. Lakini swali aliloulizwa anasema, yule polisi akaniambia, mwanangu, hawatajenga shule tena, watakachojenga kitakuwa ni magereza. Ndo hiyo point tuliyoona, we must win the common people in every corner. This will be obtained chiefly by the means of the schools. Schools is what? Prisons. Chini hapo unaendelea unaelezea nini? Hospitals. Also will be what? Jails, prisons. Na ndo leo takwambia kwamba leo tumetekwa kwenye hivi vitu viwili. Ni vitatu kimsingi na mziki, ila vya lazima vitakuwa viwili: Muziki kwa sababu utakuwa na control power in mind, kwa hiyo hawatahitaji kushurutisha, utaharibu tu vijana wakiusikiliza, maana unavuta tamaa za mapenzi na shetani anajua mapenzi amemuini mwanadamu. Waisraeli, mnakumbuka Balaam alichomwambia Balak? Anamwambia nenda kalete vibinti vizuri vizuri vipitisha hapo. Na ndio maana hata leo anapitisha vibinti vizuri vizuri, amevalisha nguo fupi. Msivae nguo fupi, narudia tena, tumejifunza siku ya kwanza. Nguo fupi zote zinatamanisha watu kuwapenda mabinti. Binti akipi. Haya, leo niwaambie tu wanawake wana yani mlivyojaliwa, sijui nisemeje, mlivyoumbwa, yani mwili wako ukionekana tu unaleta tamaa kwa mwanaume. Na ndio maana nilikazia kufunika viungo vyako, kwa sababu mwili wa mwanamke unakuwa na nguvu ya kuleta tamaa ya mwili kwa mwanaume. Na ndio maana leo utaona kwamba mwanamke akivaa suruali tena imembana, yuko uchi kimsingi vile, maana kwa hajajistiri vile, unashangaa mpaka hadi wabunge leo wanavaa hivyo, wala haoni shida. Kwa mfano mimi nikuulize hapa, ningekuwa nimevaa sketi ungenioneje? Ungeniona mtu wa ajabu kabisa. This man. Umeona? Lakini vipi wanawake hatukutana nao wamevaa suruali?
Eh, malongi.
Tunashangaa sasa hivi. Hamna. Kwa sababu gani? Tayari akimuona macho yake yanavurugwa. Kwa kuna katamaa kwa mbali kanaundwa. Unahisi tu kwamba anakuwa tu vizuri. Basi tu basi tu bwana. Lakini kimsingi kunakuwa na tamanio ndani ya nani? Ya moyo. Sasa Waadventista hatutatakiwa kuwa miongoni mwa watu ambao watakaosababisha tamaa hizo. Na ndio maana sisi tunaambiwa long dress up to this ankle. Long dress up to this ankle. Ankle na ankle lazima vikutane. Kwa hiyo vazi lako hakikisha kwamba mguu wako usionekane. Mtu anasema na mguu wa bia ameuoneje? Umevaa fupi. Watu wa Mungu hawatajulikana miguu yao. Kwamba umepita akasema una umbo namba 8. Unajua umbo namba 8 nini? Umevaa nguo imekushepu hivyo.
Oh, kama nane.
Imekushepu na nyuma hivyo. Kwa hiyo ndio unaitwa umbo namba 8. Una mguu wa bia, una mguu wa soda, si una mguu wa nini? Yote haya mavazi teketeza. Yaani hamna mjadala kama unataka kuokolewa. Na wokovu sio kesho, maana today shetani anapanga kukuangamiza. Unapojua ukweli, yani shetani huwa anapanga akuangamize hata muda huo. So it changes will start after hearing the what? The truth. Hamna muda wa kupoteza hapo. Kwa hiyo naona hii nani yetu ina nani, lakini tutaenda nayo tu kwa namna yake. Tuone kama mbona mimi kizima inanigomea kuzima. Njoo nisaidie kuzima ili mimi niendelee hapa. Kwa hiyo wapendwa, ndio maana nikawaambia kwenye preparation tumeongea mambo mengi. Nilikuwa sionyeshi kwenye preparation. Nitaka tukazie kwanza kwenye maandalizi. Nimetoa siku 3 kukuonyesha tunatakiwa tuishije. Hakikisha wapendwa, popote pale unapomisi. Niliwaambia nguo zote za V za kike ni za Freemason hizi. Zimetengenezwa kuweka uwazi mwili wa mwanamke hautakiwi kuonekana wapendwa. Hili narudia tena. Lazima uangalie nguo migongo huku imeachwa zote zile hazitakiwi. Utazikuta tu zinauzwa huko. Ndio maana nikamwambia anavyovaa mcha Mungu wa sasa hivi dakika za mwisho na anavyovaa mataifa hawafanani.
There's a distinction.
Na ndio maana nikakwambia leo makahaba wanavaa nguo wamejistiri ili asionekane ni nani? Ni kahaba. Leo majambazi wanavaa suti vizuri. Kwa nini mimi ambaye wanavaa vile nini? Wafiche nini ile tabia mbovu? Kwa nini sisi sasa turudi tena huko kwenye tabia zao?
Tumebadilishana.
Sisi ndio tumebadilishana. Yaani wao wanavaa suti majambazi, eti sisi tunavaa t-shirt na jeans. Kwa hiyo utagundua kwamba tumeibiwa hapo, tumeibiwa na mtindo huo ni kupitia. Nitaka nigusie hapo na mahospitali kidogo hapo, ndo nikataka nikwambie kwamba sasa hivi leo angalia, kila siku ukiamka unadungwa. Ukiwauliza wazee wa zamani kwamba nyie mlishije, wote tuliishi vizuri, tuna mambo yalienda vizuri. Wana wa Israeli angalia walishije, wazazi walikuwa wanafanya nini watoto wao, walikuwa wanaenda kujihudumia wao wenyewe kule, si ndio? Lakini leo angalia, tunategemea wapi? Babeli. Na ndio maana kwenye somo langu nililosema kwamba Babeli tunaingia mtu huyu mmoja mmoja, usije ukawaza tu mfumo, hata mtu huyu mmoja mmoja unaingia Babeli, unakuwa mtoto wa Babeli. Na sasa leo shida, tupo watu ambao tunajiita tuna ujumbe huu wa kweli, lakini tuko Babeli. Tunawasema wenzetu ni Babeli, kumbe sisi completely totally tumesinzia Babeli.
Yaani tuko mikononi mwa shetani, tumelala. Na shetani anachofanya kazi yake ni nini?
Kile.
Anakupepea tu.
Ndio uendelee kulala.
Anakubembeza kama mtoto. Shh. Kwa sababu gani? Ukiwa bado unategemea elimu Babeli, ukiwa bado afya tunategemea Babeli, uko wapi sasa? Si Babeli? Alafu kwa sababu kuna kitisho tu kwamba usipomleta huku Babeli tunakufanya hivi. Nakumbuka wakati mwingine ni kama simba, Biblia inavyosema, mtu anaambiwa nje kuna simba usitoke. Kwa hiyo msabato nimekaa ndani, kumbe nje hamna hata nini, simba. Kwa hiyo wataanza kuleta vitisho kwanza hivyo, usipomleta huku tunakufanya hiki. Kabla ya matukio halisi wanaanza kwanza kwa kutisha. Na sisi lazima ifikie hatua tusimame kabisa imara, tuseme kwa makubaliano yapi mnanilazimisha nifanye hiki kitu? Ho, tulikubaliana mwaka gani? Na tunapelekana tu hivyo hivyo, mwaka gani tulikubaliana na hiyo sheria? Unajua sheria yetu tunasema hivi vitu lazima tuende navyo wote kwa kuulizana. Tutapigwa, tutafanya nini? Sawa, tutakuwa kama Yesu tu sasa. Namaliza, ila tumesimamia msimamo wa kile tunachokijua. Mahospitali hatuwezi kuyatengeneza, hatuwezi kuya nani tukiwa mijini bado, lazima twende countryside ili tukajua hata mimea inayofanya nini, inayotibu magonjwa, inayotusaidia hata kupoza homa zetu ambazo tukiumwa tunakimbilia Panadol ambazo sio dawa, tunaambiwa kila siku kwamba inahamisha tu maumivu kutoka hapa kuyapeleka kule. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba Mungu anatutafuta wapendwa, anataka tuishi maisha ya namna hiyo. Madude yote haya ni magereza yamewekwa kwa ajili ya kuwafunga. Na gereza ni la wapi wapendwa?
Akilini.
Akilini. Niliwaambia the battle in your mind. Kwa sasa hivi shetani anacheza na akili, maana anajua akiharibu akili amekumaliza, amenimaliza. Na ndio maana anaturundikia madude hayo, sumu hizo anatudunga zote ni kuharibu nini? Mind. Sasa hivi wanaenda kutengeneza watu makatili hujai kuona. Kwa hiyo ukijikuta unadungwa hivyo hivyo vitu, unaenda kudungwa vitu ambavyo vinaenda kukuharibu nini? Akili. Kumbuka tuliona chochote kinachoingia tumboni kina effect kwenye nini? Akili. Na ndio maana tunavyokula tunaambiwa unavyokula ndivyo unavyokuwa. Ukila vibaya utafikiri vibaya. Kwa hiyo shetani analijua hilo. Ndio maana anatengeneza poisons nyingi hizi ambazo kuja kutudunga, na ndizo anaenda kuzilazimisha kwenye bima ya afya. Mnasikia nchi zote sasa hivi, Ruto tu juzi ameongea, nimemsikia anasema oh, tunalazimisha sijui bima, sijui masuala ya bima, watu wawe na bima na nyie ndio mtagharamia, sijui visentensi vizuri sasa hivi, lakini mwisho wa siku ni kutafuta nini? Mind yako. Na sasa hivi mnaambiwa mna mapepo. Kuna mapepo. Haya mapepo ni akina nani? Ni watu wa Mungu wanaoenda kusimamia kweli, wataonekana wanapinga kila kitu kama ulijui hilo. Kwa hiyo ndiko tulikofikia. Ni conclude tu, hili somo linahitajika liwe la pili na conclude tutaangalia kama tukipata muda mwingine alafu tuweze kwa sababu nani yetu imeharibika hapo, sio imeharibika, ni PC yangu ndo hapa inasumbua. Ninaenda kusoma statements ambazo nikisema niziache mmoja anaweza akazitamani sana, si ndio? Akazitamani sana kuziona. Labda iwashe huenda ikakubali tukaiweka kwa namna ya pekee. Naenda kusoma statement ambazo zinaonyesha za Ellen G. White, zinaonyesha wote ambao wataendelea kupata elimu zao huko. Nina vitu vingi ningevikava, lakini kwa hicho kichache tunakuonyesha kwamba wanaenda kupokea alama ya mnyama Jumapili. Na lazima kweli tujisacrifice maisha yetu ili tukaweze kweli kusimama dakika hii ya mwisho. Sawa? Ya mwe mnaiombea tu kimoyomoyo, maombi ya wengi yanawafungulia magereza watu kutoka magerezani. Paulo na Sila waliomba wakaimba, milango ya gereza ikafunguka.
Mpaka milango yote.
Kama hatujakariri nyimbo magerezani, sijui tutaimba nini. Hizi nyimbo tunazoziimba tuzikaririni wapendwa, huu ndio muda wa majaribio. Lakini pia mafungu kama nilivyowaambia lazima tuweke kichwani, ndipo tutaenda kutoa tulicho nacho. Hutatoa kile ambacho hauna.
Kwa hapa tunaanza kubomoa msingi mmoja mmoja. Wa kwanza ni huu ambao umeshaharibu nani akili. Kwa hiyo tutaenda kuona baadaye. Baadaye tena nitakuja kumalizia, si ndio? Ili niwaonyeshe pia na Musa alifanya nini. Sawa pendo? Ya. Alitoeje hayo kuhusiana na hicho kitu.